Mmesikia saizi anakufa mtu? Elimu imepita, ukifa wewe hasara ni kwa watoto wako.
Mm.
Na ile baba ataoa mwingine.
Mm.
Kimeeleweka, watu wamejitambua kwamba kujinyonga sio mwisho wa matatizo, umeongeza matatizo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naonaga msibani mmoja anasema, we bibi, we unanankalili daftari, we mama, hujamaliza biashara na watu, we unaondoka na huyu mmoja tu, kumbe umeacha watu wengi wanaokutegemea.
Mm.
Yaani hivyo ulivyo huwezi kujijua thamani yako, lakini ukiondoka kaenda penye msiba utakuta wengine anasema, we shangazi, we nikisema unga mno ulikuwa unanichotea, umemaliza, umeumiza watu wengi kwa ajili ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa muangalie kwamba yani majeraha asikupelekee ukajiondoa duniani. Mama amesema kukataliwa ni kweli. Lingine sababu, karibu, msongo wa mawazo. Wamama huwa mnakuwa na msongo wa mawazo, na ili utake yule msongo wa mawazo utoke, unaenda wapi? Mnafanyeje? Mnasaidiana? Sasa huyo amesema msongo wa mawazo, na kweli watu wengi wamejinyonga kwa sababu ya msongo wa mawazo, na kwa sababu haoni mahali palipo salama pa kuupeleka. Hata kanisani anaona mashaka, nimwambie mchungaji, si nimwambie nani? Anakufa nayo tu, hata kinakufa nacho. Msongo wa mawazo unaua wa mama. Yaani unakuta mtu anasali jinyonga, nini? Msongo wa mawazo. Mnasaidiana kuponyana. Kama mtu ana msongo wa mawazo anaweza akaja, mama mwenyekiti, yaani nimefika mwisho mimi. Naambia hebu nishirikishe. Msikiliza. Unamsikiliza bila kumuingilia, anaendelea. Hata kama alipoteza ni 10,000. Wewe usimwambie 10,000 tu ndio anataka kufa. Kwake ni kubwa, labda hajawahi kushika.
Mm.
Kweli. Na unajua ameishika labda kwa mwezi, alikuwa anabeba matofali, alafu baba ameibeba.
Mm, kweli. Mm.
Jitahidi kuiona ni kubwa, alafu maskini pole. Lakini unafikiri hayo maamuzi uliyotaka kuamua na 10,000 kipi unaona ni sahihi? Yaani mtembeze, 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 mtibu, muombee mpaka ile pressure iliyokuwa hapa ishuke ifike sifuri. Tuna uwezo huo akina mama?
Mm.
Sisi ndio tunatakiwa tuponye watu. Sasa kama sisi wenyewe ndio tatizo, hawezi kupona watu.
Mm.
Yaani akija tu mtu na tatizo lake msikilize. Yeye unamuona tu kwamba kweli huyu ametoka kwenye uwepo, hata hajui kwamba na Yesu yupo anaokoa. Hajui, si ameshafika kwenye stress mwisho.
Mm.
Anza kumrejeza, msomee vifungu, mrejeze, mreje mpaka afike mahali akubalia kwamba ila kweli nitakufanya mambo ya kijinga. Kumbe ukifanya hivi na hivi na hivi unatoka tu, mbona kesho siku zipo tu unaweza ukapata zaidi ya 10,000. Kama kuna hata kibarua unamwambia nikupe hata kibarua ufanye hapa, unaweza ukapata zaidi ya hiyo. Unampa na mbinu zingine, unakuta mtu ameshatoka kwenye ile hali, amekuwa kwenye hali ya kawaida, si ndio? Msongo wa mawazo na huo wakina mama wengi wamekufa. Wengine ameacha watoto wanne, alikuwa anasoma kwenye kikripo, eti mume wake anamsaliti. Si ndio ataoa kabisa? Wale watoto si ndio watapata tabu zaidi? Kumsaliti tu ameamua kunywa sumu, eti mume wangu ananisaliti. Hataoa sasa, si haupo? Hataoa sasa, wewe watoto wako watapata mama mwingine. Hata akija hataweza mapenzi kama ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa na msongo wa mawazo jitahidi na mahali salama pa kupeleka. Hata mwenzako anaweza kaomba na wewe mambo yakaisha. Huwa mnafanya hivyo? Halo? Huwa mwenzenu akiwa na msongo wa mawazo mnamsaidia, mnafanya hivyo? Unakuta mtu alikuwa anakuja sana kwenye kitulano, amekata. Mchungaji ametufundisha hapa, mwenyekiti, kwamba kuna wengine wanazira. Huwa watu wakipoteza wiki hawaonekani mwezi, mnafanyaje? Mnaenda kuwatafuta? Kama mambo sio kawaida yake. Kuna nini? Tuma watu wawili, mwenzetu tumekufuata nini? Hamna kitu. Na watu wengine hawasemaji.
Mm.
Mnaendelea kumdodosa, hamna kitu hivi hivi, sio kawaida yako. Utukutu sio kwa mama. Utukumbuke wenzako. Hata pale penye kiti chako pamebaki wazi, tunasikitika labda mwenzetu na hapana. Hata mtatafuta mbinu, atasema tu kwamba kwa kweli siku ile niliumizwa. Pole, ilikuwa. Yaani mimi nikanyosha mkono, mwenyekiti aniambia kaa chini utaongea nini? Nimesema bora niache kweli. Kuna watu hata majibu wanaumizwa. Yaani anataka kueleza jambo lake, hebu kaa chini wewe, utaongea nini? Akitoka hapo humuoni tena. Anasema kwenye ukoo nikataliwe, kwenye ubalozi waninyanyasa, na kanisani nako atarudi kilabuni.
Kumbe kastamina kake ni kadogo. Wewe unaona ni katatizo kadogo, mwenzako ni kubwa. Amekwaza kabisa, ameacha hata kuja kanisani. Lakini hebu tuanze kutembeleana. Hata kama utamkuta anasema nilifiwa hawakuja, usiseme wewe kufiwa tu na mjomba ndio umeona ajabu. Yeye kwake ni kubwa. Alafu wengine wanaozirazira unafikiri wanainukaga kwenda kufariji watu? Hawainuki, anafikiri wako tu watu wanaofariji watu. Nafikiri na mjomba bakadiside mamdogo sijui atahesabu huku kutaisha na huku kutaisha, anahesabuki tu watu wanasubiri wa kumfariji. Lakini yule anayetambua kazi yake akifiwa, Yesu akimuinua ameenda kanisani. Anasema mama, niwasalimie, sikuwepo, hamjaniona wiki mbili, nilifiwa na mjomba wangu kabisa nayefuatana mama, lakini Yesu amenisaidia, tumeomboleza, tumempumzisha, nimeona leo nirudi kanisani, mambo yanaendelea. Mwingine akifiwa tu na binamu mwaka anasubiri, anaona wakitoa wanakuja hawaji, hawa watu wanakuja hawaji, atatuma na watu kama bure kwamba nimefiwa. Wanakuja hawaji, msipoenda alishapata channel pa kutokea. Watu wako hivyo, hao wenyewe huko wasubiri. Mimi nipata mama mmoja anasema tumekukumbuka kanisani kutoka karu kusumusia. Unaelewa maana ya kusumusia? Kule Mbeya wanasemaga walioja kuninyanyua wakitoa. Ila kote huko anaenda. Anaenda huko anarudi. Akisharudi anaenda kukaa ukutani pale pale. Mbulila ba kusumusia. Amekaa anaomboleza. Anaangalia inafika jioni, hawaji, kesho anawahi shambani. Akitoka shambani anarudi ukutani, wakaru kusumusia. Unajueje kama wanawaza kuja? Umechelewa kanisani, nasubiri wakusumusia na Yesu amekuponya. Unajueje kama ni kweli? Yaani hatuletagi vitu vingi, lakini natia moyo vile tukisema nitume Bwana, nitume shambani mwako, nitume. Nikafariji akiona wanaingia ikuchero libisira bakitwala hilo tu, lakini watu tunapelekaga ni neno tu. Huwa huku mnasumusia eh?
Huko hayapo.
Amjui?
Hayapo huko baba.
Amwanyanyuaji wenzenu wakifiwa?
Hayapo.
Jamani, hilo ni jaribu.
Yaani hayapo.
Ndio maana hawawezi kuja. Kuna watu ambao hata kifiwa nasubiri wamsumuze. Mwe mnaenda tufanani stamina.
Huku hatunayo.
Amnayo. Hata kifiwa na mtoto atakuja tu. Sasa mtakuweje jamani? Kuna watu wenye stamina ya kudeka hivyo hivyo. Amefiwa anataka apime upendo wa hawa watu, nimeingia Moravian ni waone wanakuja hawaji. Amwendaje? Kwa hiyo akitaka kuamka ataamka, asipotaka abaki huko. Oh, ndio mtegemee kukua. Mwe mnaenda kuamsha watu. Alifiwa na mume wake kabisa aliyekuwa anaingia naye kule chumbani, wawili wanapanga mipango. Ndio msiende kumsumusi. Nyie mama nyie ndio msemaje waje kwenye kitulano.
Hatuendi mama. Kweli kusema ukweli kabisa hatuendagi.
Huwa mnafariji nani sasa akipata na tatizo lipi namna hiyo?
Tunaenda siku ya msiba tu tunafariji basi. Tukiondoka tumeondoka, lakini sema tunarudi tuseme tunaenda kumuinua mwenzetu, tumtie moyo. Hapana, tuseme ukweli.
Sasa mnajua mbadala uliokuja? Hata huko Mbeya tumekumbwa watu wamekimbilia kwenye vyama. Vyama vimechukua nafasi ya kanisa. Mnakubali vyama vichukue nafasi ya kanisa? Yaani vyama vimechukua nafasi ya kanisa, watu wamejisajili kuzimu, mwe wamejisajili. Anajiunga kwa 50,000, akifa mume wangu milioni 1.
Na huku ndio vinaongoza basi, huku ndio hivi.
Oh, na nyinyi mmejisajili kwenye vyama vya kuzikana. Unisaidie kushangaa kofi moja. Mumeandikeje hapo? Alafu mara nyingi mnaandika akifa mume wangu, akifa. Mbona msemagi nikifa mimi? Mufe nyie.
Hawajaandikwa
Akifa mume wangu, eti yule amekaa ukutani wanaingia na milioni 1. Upagani, upagani.
kabisa. Pagani.
Kusubiria wa chama akileta milioni 1 kinalingana na mume wako.
Hapana.
Amejisajili kwenye vyama kabisa. Yaani pale amefiwa analia uongo, anasubiri milioni 1 inakuja. Nyie wa mama nyie, sivitaki hivyo mimi, sivitaki hivyo. Nani mama moja nimsindikize mochari amefiwa na baba, nami nimepiga white. Nasema naomba msaidie kumchambulia nguo za kwenda kumvalisha mfiwa kule, maana huyu mama ndiye anajua mume wake alikuwa anavaa hivi. Nikazana amepiga lile simatio moja hatoi. Sisi tunaenda sasa badilisha nguo.
Watakuja wachawi, wa chama tena. Na mimi naenda kubadilisha, na mimi ninazo nguo za kuvaa zingine na lakini tunaenda mochwari awe mpagani tunavaa nyeupe. Tukifika pale tunamstiri marehemu, tunamuogesha, tunamvalisha, tunakuja naye. Tumekusindikiza wewe. Uache kuvaa nyeupe tuvalie ya vyama. Tunaenda kuvua. Nikitoka hapa nawaambia mama wote tukavae nguo za nyumbani. Nitajibu mimi basi kwenye chama naomba vaa nguo nyeupe. Kwa heshima ya Kitulano kavae nguo nyeupe. Lakini si kwamba alipenda, anajua chama wanakuja kichama chama. Baba Kitulano wanaletaga nani katoni ya sukari na tumaini kwenye ungo, tuna vitu uto ndani. Tunakuogesha kwanza, tuna siliba ndani pale, wageni wakitoka.
Amina.
Si mnafanya hizo huduma? Wakishaenda makaburini, sisi tunabaki tunatengeneza mazingira, tunasafisha ndani, tunafanya nini, ukirudi tunakuogesha, tunakubadilisha nguo. Kwanza tukisikia tu msiba tumeanza utunzaji pale pale. Unaweza kula chochote, unaweza ukafanya zote hizo, sio huduma pako tulinganishe na chama. Acheni kulinganisha Yesu na vyama. Vyama ni vya duniani.
Amina. Amina.
Hata wa vyama walete milioni 1, akitoa walete 100,000, lakini bado hatulingani.
Amina.
Yaani kuna watu wamejidanganya, wamejiweka kwenye chama kuliko kanisani. Ndio vyama hivyo mnakatalia na misiba ambayo sio ya kwenu. Kuna mmoja sa msiba umesema kwa chama, msiba ukiwa ndani mwako wanakufariji. Kwa hiyo ameenda kuchukua na msiba wa babu rafiki yake babu, amekaa nao ili wa chama waje. Yesu ni mkubwa kuliko vyama.
Amen.
Yaani nalichukia hilo la vyama mpaka nataka kuhama somo langu nihamie kwenye vyama. Ila niwaambie tu, vyama sio salama sana. Huko kusajili kuzimu kwamba akifa mume, akifa mke, akifa mmoja, sasa akakuta wanakufa wa wenzake, yeye afiwe. Akasema jamani, mimi toka nimeanza kuchangia, akasema na wewe amua afe mmoja tuje. Mnawekeza, mnajiweka mtandao, mnajiunganisha kuzimu, nikifiwa walete vitu. Hivyo huo sio upendo tena. Wanipe nikupe, si utaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee na somo letu. Majeraha ya nafsi yanaweza kusababishwa kusalitiwa, kukataliwa, kutengwa, kufiwa, kuumizwa, kubezwa, kudunishwa. Maana kuna mtu anaweza akakudunisha akakuona we duni, duni, yani duni kama Piriton. Yeye ni mtu, wewe ni kitu.
Mm.
Akakudunisha hata na kukuangalia. Kuna wengine anakudunisha hata kwenye mkutano.
Mm.
Wengine hata kwenye mkutano hapo wanamfanya mwenzako aone mkutano ni mbaya na siku zilizobaki ni nyingi. Akikuangalia utafikiri takapera limeoza.
Mm.
Hayo nayo ni macho ya kishetani. Hata mwenzako amependeza, mchangie tabasamu. Mchungaji leo umeamka vizuri. Kagauni yako ni kazuri. Umeona amevaa nguo nzuri, umeshanyonga midomo. Hii ni tofauti na sehemu zingine. Huu sio mkutano wa kichama chama, ni mkutano wa Yesu. Ni wa kupongezana, ni wa kusalimiana.
Amen. Amina.
Haujawahi waona wa Madibira ndio umewaona leo, hujawaona wa kule, unasema wao watumishi wa Mungu. Habari za kazi huko, habari za kupigana vita huko, mmemtumikieje Yesu huko? Yaani watu wajisikie kwamba wamefika kwa ndugu zao, sio kuangalia sisi wa Madibira tuko hivi na wakule Iringa wako hivi, wengine wawe high class, wengine wawe hapa, wengine sisi ndani ya Yesu, hata kama ni uchumi tunatofautiana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tulipoona kuna kushona shona uniform ndio akatoka na vaa sare.
Amina.
Unajua siri ya sare?
Amina.
Tutatofautisha ngozi labda tu kwamba huyu analalia kitanda chenye mito 6. Ndio. Huyu ni kama jambo ajabu, lakini hatutatofautiana kama mwingine kajana vile mwingine. Sisi ni huyu mmoja. Kipindi mimi naimba Kitulano pale Rwanda, wakati ndio hatujaleta hiyo blue. Wakisema saa hizi ni kushona.
Mm.
Kuna sare ya mtaa, kuna sare ya sikukuu, kuna sare ya tutaweza wa mama. Hapa mmekuja, kuna Sunday school wako wanawategemea.
Mm.
Kuna vijana wanatuka tuwe na uniform hii. Mimi nilishona mwaka juzi, nimepigia mwaka huu wa tatu. Si ipo tu. Tukasema tuondoke kwenye kushona shona nguo kila saa.
Amina.
Sisi ni wamama tunategemewa na mambo mengi. Acha tuwaachie idara zingine wakishona washone. Lakini huyu mama anatakiwa amshonee kijana, amshonee huyu na wengine hata vijana kati wanatutegemea.
Amen.
Bado hawajaanza kujitegemea lakini ni vijana kati. Sasa utakuta mwaka mmoja unashona uniform tatu, mwaka mwingine fanya na mambo mengine. Tukasema ije blue bahari. Kwa hiyo kituanza Jumamosi, kuanzia jana tulipoingia, si jana mlipiga nyeusi, leo nyekundu, kesho blue bahari, Jumapili nyeupe, hatupo.
Vikali vyako utavikutaga huko.
Nyumbani.
Ukitaka kwenda navyo ukumbini ruksa, lakini hapa nguo ya kazi.
Amina.
Tuna nguo ya kazi. Sasa kuna wengine nao hii tu ya 2500 hawajashona, sema bei.
Amina.
Mbona mmeshona za milioni 2? Hii yenyewe tunakata kitambaa 2500 mnasema bei. Ni kitambaa cha simple tu hii. Tuliona tuweke level moja. Mtu akisema naondoka nawekapo na kalesi, haleluya. Mtu akisema nashona hivi, lakini tu uniform hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya jamani, tuendelee kwenye majeraha. Tunawatambueje wenzetu waliojeruhika? Ukamwona mtu huyo anakuja, kwanza unahisi huyu mtu ana kitu, unawatambueje? Maana nyinyi ndio anasema iweni safi mnaochukua vyombo vya Bwana, kwa sababu nyinyi ndio mnaotunza watu. Muwe na saikolojia, muwe na macho ya kuona mbele kwamba huyu sio kawaida yake, kuna jambo lingine limeingilia kati, si ndio? Mnamuoneje? Karibuni. Mnamtambueje jamani kama huyu mtu ni kama ana shida? Karibu.
Anakosa amani.
Anakosa amani, anakuweje mpaka mgundue kwamba amekosa amani? Anakuweje?
Mnyonge, hana furaha.
Mnyonge, ana furaha. Kuna watu wengine wamezaliwa hivyo hivyo. Zaidi ya hapo ni kweli anakuwa mnyonge, ana furaha.
Mwingine anatambulika kwa kujitenga na wenzie au kutembea njiani anaongea peke yake.
Yes. Yaani mwingine hapa kwenye mkutano huko hapa anaenda kukaa kule. Ana nahisi wote wanamsema yeye. Mwingine na kuongea peke yake. Mshaona umechanganyikiwa unaongea peke yake.
Mm.
Hasa wamama ndio mmezidi, mnachambua mboga mnatukana. Ngoja tupikage tu duniani. Baba, yaani wengine sijui nani nani. Hicho chakula watoto watanenepa. Jamani, Biblia ndio imesema kwenye Mithali, afadhali meza kavu pamoja na utulivu kuliko nyumba nyingi yenye kalamu nyingi pamoja na masimango. Unajua tunasimanga sana watoto. Yaani majeraha labda yako chumbani yanatoka mpaka watoto hawezi kunenepa, maana maumivu yako yote yanaishia kwenye Chinese. Babu hawaji. Watoto wawezao na wakondea. Ngoja nifanye nini? Sijui na nini matusi, unachambua maharage. Waje walage tu. Tulisindikiza tu watu dunia sio wakula maharage, sijui na nini. Siku umepika dagaa leo hivi ndio tumebadilisha. Wengine wanakula nyama, yaani unasindikiza maneno. Watoto wanakuja kula chakula wameshasoma uso wa mama. Yaani watoto wanasoma, najua wanasoma uso wetu. Yaani hata ukipika kande wanasoma, mama mbona leo kasa jamani leo nimeamua, kumbe hela hazipo. Nimeamua leo kande, yani leo tukila kande mchana, usiku tutakula ugali. Leo kande, nimezikumbuka. Watakula hizo kande maana wamesoma uso. Unakaribisha na uso wa furaha. Jamani hii ndio chakula, hii ndio riziki ya leo. Kande leo kande, yani tutakula wanangu. Yani kande hizi tamu, yani nilizikumbuka. Kumbe bajeti imesumbua. Nakula kande wanaona na mama nakula umefurahi, wanakula. Watoto wanasoma uso wa mama. Lakini kama nasema kula ni hivyo hivyo wanangu, maisha haya unajua kumbe tunakula hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kishasindikiza na neno la simanzi, pole mama nini? Mwingine mpaka anaanza kueleza, si baba yenu hela, wanajua kumbe hapa ndani mama apewage hela na baba takiwa ajue. Unawaambukiza mzigo ambao hauwahusu. Wewe kazi yako ni mama wa wote walio hai, waziri wa mambo ya ndani, operator, bwana mipango. Yaani usishindwe mipango. Unga ukiisha naanza kuwaza, haya mahindi nikikoboa mimi nitaweka kande. Napopata ya kusagia nasubiri mama kande tena za mahindi ya kukoboa. Tamu mai kula. Nimetia na maziwa, nimeweka na hiki hebu onjeni muone. Ile mama tamu si niliwaambia.
Mm.
Mimi nikishaamua nimepika napika. Yaani hizi kande nimezikumbuka tu nikasema leo mle. Kuisha habari. Wakiona unaongea unatabasamu hivi watamaliza. Alafu ukimaliza ruksa kuongeza jamani, ruksa kuongeza ndio hizi chakula mama kapika. Sio unapika unasindikiza na mitusi. Gunia nini? Mbavu zako sijui nini? Wapikia. Sijui nini? Unarusha maneno unapika ngunia, unachambua ngunia. Na watu wanachambua ngunia ni matusi. Anasonga ugali wala hawezi kuimba tenzi, ni matusi. Songa ugali mtumwa wao mimi. Oh, ala huko ameugua, anatukana, anasonga ugali, anatukana, anapakua, anatukana. Watoto wakishasoma tu sura za leo hali ni mbaya. Mama sio yule wa siku zote. Wao wanasoma uso wa mama una furaha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeripoti huyo mtu aliyesema hata sura inaonekana anajitenga au anasema peke yake.
Amen.
Kusema peke yake unasema nani ananena? Kuna mtu anakanda mandazi ananena.
Mm.
Baba, mimi ndio riziki yangu. Niandalie wateja.
Yaani ninapopika haya mandazi, hata nikiwa kanisani nikiyafungia, nikirudi Yesu lete wateja. Yaani mimi nakuheshimu, umesema mtu akinitumikia nitamheshimu. Uniheshimu hata kwenye biashara hii Mungu, kwa sababu mna fungu lako. Hayo ni maneno mabaya. Maana ninamwambia Mungu, namkumbusha, si yeye mwenyewe sasa tukumbushane. Mungu, hii shughuli pamoja na hivyo unavyoiona, ndio analelea taifa ulilonipa Mungu, na nitazifungia, nitaenda kwenye kituo, nikirudi ruhusu watu, achilia waje wanunue. Huyo anaongea maneno mazuri. Kwa hiyo kuongea peke yako, yule anaongea, anatukana, anafanya nini, na mwingine anaweza kaongea asijijue kwamba anaongea. Nimeshuhudia siku moja nilikuwa namsalimia baba kumngoni ba ng'ombe ndito ni jambele. Ng'ombe ya mbembe. Kumbe zile ng'ombe wameshika ziliingia kwenye shamba la mtu. Wamesema kijijini hapo watazitaifisha. Sasa ndiye anafikiria na ng'ombe zile nditu ni za mbembe wamemshusha. Wamempa ni zawadi. Wote anawaza itakuwaje wakitaifisha ng'ombe nditu ni za mbembe. Nikasema mgonye baba anioni amechanganyikiwa na kikao kikubwa, maana wametaifisha lundo lote, wameswaga ng'ombe zipo kwa mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo anafikiria atatatueje lile tatizo. Kuna watu wanatembea na vikao kichwani. Kikao kikubwa sasa wamesema nakuja kufilisi makosi yote pale sebuleni. Na ule mkopo sikumwambia mzee itakuweje? Ulikopa tu mkopo ukachoropoka hivi. Alafu kashindwa kuulipa, alafu anasema atakuja kufilisi makochi. Utakuwa salama? Ndio naweza kusema mgonjwa mama kama. Yes. Amekasirika leo. Sio wewe, ana kikao kikubwa pale. Akijafikia maamuzi kwamba itakuweje sasa wakija kuchukua makochi nitamwambia nini mume wangu? Maana nilipochukua ile hela sikumwambia. Kuna mambo ya kujaribu kuchanganyikiwa. Ukishajeruhika sasa na hilo naanza kufikiri. Kweli lazima uongee peke yako, si ndio? Haya. Tumeshaona jinsi anavyokuwa. Wengine mpaka magoti anatembea. Yaani moto mtafikiri magoti yanaganga. Amepokea habari ngumu. Jamani, habari ngumu nazo zinajeruhi. Habari ngumu. Yaani ukienda kwa Ayubu alikuwa na matatizo ya kuugua nini, hapo anakuja wapendwa nao wanaleta habari ngumu. Nao wapendwa jamani, wakileta habari ngumu tuwe tunazipima, wanaumiza. Mwingine alipokea habari ngumu alizimia. Ehe, ulikuwa unabisha kama mume wako atembee na fulani. Sasa hizi ndio wanaingia gesi. Twende. Akasema siendi, akadondoka. Huyo aliyeleta habari hizo alileta nzuri kwa mwenzake. Baada ya kuzipunguza akazileta kama zilivyo jumla jumla. Hata zile za msiba tulisema tujue jinsi ya kuzipeleka, si ndio? Utakapopeleka taarifa ya kufa ndivyo utakapopeleka taarifa ya kufa mtu. Kama mtu mmekufa ng'ombe, namwambia tu wema mchungaji, ile kuku wako alikuwa anakufa pale, amedondoka amekufa pale. Atazimia? Atasema maskini kuku wangu, si ninaishi? Au ile ng'ombe yako ni kama inauma, lakini kimwambia hey, mtoto kule nyumbani. Umeshamwaga kwa huyo hapa anadondoka, naendelea na safari. We, umemuumiza, umempa habari ngumu. Unatakiwa muandae unapomwambia mchungaji. Ndio maana hata kanisani tunasema niko ni mkunja anayetakiwa kupokea habari. Yeye anajua ni wakati gani zinaenda kwa mchungaji. Na zikienda kwa mchungaji, mchungaji anaweza akakaa nazo tu alafu anasema mama fulani, naomba msindikize mama fulani nyumbani, wamesema kuna wageni. Si ndio? Hata mchungaji hawezi kusema ibadani kwamba nasikia mama Tito mtoto ametumbukia kwenye shimo. Mchungaji atakuwa naye ni mgonjwa. Lazima atatafuta mazingira na namna huyu mtu akizipokea hizo taarifa atakuwa kuweje. Lazima awe na bodyguard nyuma, si ndio? Wanaongea kwa mwenzangu, mbona umeambiwa? Umesema wageni sasa bado, si umesikia pale mchungaji amesema nikusindikize. Na ikiwezekana mchungaji anaweza akamuita akamtuma dikoni kuu, mpe semina huko chumbani kwamba yule mama fulani kule nyumbani kuna msiba, amemwacha ni mzima lakini sasa ni marehemu. Sasa napotoka naye huyu huko anajua kila kitu. Maana utakapozipata njia, maana kuna watu unaweza ukakutana nao njia, pole mama. Na mtu mwingine akiambiwa pole hapo hapo anadondoka. Wengine anachomoa mbio. Mimi mwenyewe. Wewe ndio anza kukimbia kukamata. Unakuja naye, unakaa naye ukutani, si ndio? Umemtunza mtu. Habari ngumu zinajeruhi. Ukuzitegemea kabisa, mmeamshana, mmeondoka pamoja, mmekula pamoja, alafu unafika. Mchungaji wetu mmoja zamani nakumbuka alitoka pale kwa wageni. Mke wake alikuwa anafagia. Wakasalimiana, akasema haya kikao chema huko Mbeya, wako kwenye halmashauri kule Mbeya. Anafika Mbeya, simu imemtangulia Mbeya. Mama amekufa nyumbani. Mbona amenisindikiza?
Mbona alikuwa anafagia, amenisindikiza, ameangusha na mfagio, akanisindikiza, akarudia, amefanyeje? Sema amekufa. Wewe mchungaji penye msiba kaza, jamani, mimi nasemaga msilie penye msiba, leo ndo yamenikuta. Huyu Nakamba alichonifanya, amenisindikiza mwenzenu. Ilikuwa ni pole mchungaji. Mchungaji ni mtu na unajua habari zilivyomjia, ametoka na mama mchungaji wanaongea, akamsindikiza, akafika Mbeya. Sasa kipindi kile hakukuwa na tusimu tu tuna hapo hapo, akakuta ofisini ndio wamepiga simu ile ya mezani, zimemkuta simu anza, mama mchungaji sana huko ni mama. Mbona yeye amesema naondoka kuma? Aliondoka baada ya muda mfupi tu, nusu saa, mama huko amedondoka. Hizi habari unafikiri zikiwa kwako unafanyeje? Umeagana na baba vizuri, afu nafika huko anasema zinakuwa ni habari ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ambazo hukuzitarajia. Hata ungekuwa mchungaji lazima hali ya nje ipate shida, si ndio? Alafu watu waseme zipokee mchungaji, ni za kwako. Sio mchungaji mzima, kwa mchungaji ndio ukimwambia mtoto amekufa anasema nilijua tu atakufa. Kweli? Lazima na yeye moyo unaamanika, si ndio? Hizi ni habari ngumu, zinahitaji kutunzana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza kumsaidiaje huyu mwenzetu aliyepata habari ngumu? Sasa amepata habari ngumu, tumeshajua tunamtunzeje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano ni msiba sasa, alikuwa vizuri tu ndo amepata hizo taarifa, tunamtunzeje?
Amen.
Mwenzetu najua ukishapata taarifa hizo ufikiri kuoga, ufikiri kula, ufikiri kwamba hata kesho ipo. Unaona kama ndio mwisho wa maisha. Mwingine akifia ndio anaganda tu ta. Hivi penye msiba mtu anafikiria kwenda shambani, anafikiria biashara, si kila kitu kinasimama. Sasa mnatakiwa kumtunzeje ili ajue kwamba maisha yanaendelea? Karibuni wakina mama. Kwa nini nawasema sana nyie? Ndio sisi nao tuna karibu.
Tunatakiwa kuwa karibu naye, kumfariji.
Unapomfariji mnafanyeje?
Tunaweza tukateua siku kama ana kazi shambani, tukaenda kumsaidia kazi.
Hizo ni baadaye, yaani siku ile ile tu ampata taarifa ngumu, mnamsaidieje? Mpata taarifa ngumu ndio yuko pale ukutani, mnamsaidieje? Si ndio huduma za kitorondo zinaanza hapo, si ndio jamani? Sio ndio zinaanza huduma pale? Hebu nisaidie, mnasaidianeje sasa? Jampata tu taarifa mtaa amekaa ukutani, mnamsaidieje? Somo.
Kwanza tutafika nyumbani kule, tutaandaa mazingira ya pale nyumbani, tutakaa naye pale, tutaomba naye, tutaendelea kuimba nyimbo za kumfariji na maneno ya kumtia.
Huwa mnafanya hivyo? Mnafanya hivyo akina mama? Yaani huyu ni amepata taarifa, lazima tukae kwanza tu hata kwenye jamii. Sisi tukishapokea msiba akina mama, si tunalia. Ghafla tu wengine wameshika vichwa, alafu tunaanza kuulizana, wachungaji watabadilisha wapi joho? Si ndio? Tunaanza kupanga mipango. Hapa watabadilisha joho. Na kule wanabadilishaga joho tu. Hata kama ni kande si tunawawekea kule. Kwamba hawezi kushona ndundu wakaanza kula mitaani, si ndio? Tunaweka. Wachimbaji kule makaburini itakuweje? Kule kweli wanachangishana 500 500, wananunulia chakula au maji nini, chai wanawatumia huko. Sisi ndio tunatunza wachimbaji wa kaburi. Huyu mfiwa, sijui wafiwa wengine, yani lazima sisi tujue watakula nini watu. Tunaanza kufikiria ana mahindi, tunaanza kumuuliza mpendwa, mahindi hapo kama tunaanza kufikiria anapatikana, tunachangishana, tunabandika kande, si ndio? Hizo kande anakula aliyefiwa.
Hapana.
Si tunafikiria watakao kuja pale. Tukishafikiria watakao kuja pale, tunafikiria wa makaburi, tunafikiria wachungaji, yaani kila mtu anatunzwa na nani? Na wanawake. Umeiona huduma ilivyo? Hata hiyo ni kwenye wapagani, yani hawamjui Mungu, tunaenda kuzika. Sisi wanawake lazima tujue kinaeleweka. Tunachangishana chochote, tunaweka penye moto pale. Watu wakitoka kuzika wale, hata kama hana uwezo, angalau basi waliokwenda kufanya kazi wale, si ndio? Lakini huyu mwenyewe muhusika tunakaa naye karibu. Zamani walikuwa anateua mtu anabaki naye, anaondoka huyu anabaki mwingine, anapeana zamu. Sisi wote tunatoka sasa tukafika nyumbani, wewe leo ndio utabaki hapa. Ndiye akisema siri, kula kidogo, naomba unywe uji. Naweza ukanywa uji? Anaenda anachukua na kuanza kunywa.
Yaani huyu amechanganyikiwa mpaka mdomoni anaona vyote vyakula ni tasteless ya vinoka. Maana aliyeondoka yani kwake ilikuwa ni kila kitu. Wewe ndio ufanye kila kitu hali, si ndio? Akisema anaweza kubadilisha nguo. Tunaenda makaburini sasa hivi, twende chumbani. Apige bafu huyu, sio zamani vile vya kusema hakuna kuoga. Anaoga, anaoga, anambadilisha nguo, unatoka naye, si ndio? Zote zile ni huduma. Sio mwenzenu analiaga tu nguo zile zile alikaa nazo zile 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 zile. Mnaanza. Maana alipojeruhika alikumbuka hata kusema nibadilishe gauni. Alafu akina mama wengine akipokea habari ngumu na mfumo unabadilika, uongo. Anaanza na shughuli zingine hapo hapo. Sasa kama mnamwangalia tu, shauri zenu. Mwenzenu anaharibikiwa hapo, mnatakiwa twende ukapate maji kidogo. Kuna wengine wanakataa. Ndikoga, amekufa mume wangu siogi. Jamani, sijui kama mpaka leo wapo wanaokataa kuoga. Amefiwa anakataa kuoga. Ikiwa msiba utakaa siku tatu hawajazika, atakaa hivyo hivyo? Anasema baada ya kusiga ndio ataenda. Nani amekwambia kama unazika wiki nzima? Kwa mili tulionayo sasa, sio mwambie twende kuoga. Mnasikia? Naambia tu njoo tutoke kidogo. Mnaingia naye chumbani. Wengine siku hizi wameweka safe container, naoga naoga huko, mnampaka gauni kingine chepesi, anakuja anakaa ukutani. Si ndio? Kwani pana dhambi gani hapo?
Hamna dhambi.
Niwaulize wamama, pana dhambi gani?
Hamna.
Kuna wengine wanaendaga kuratibu dhambi kwenye msiba. Hey, hey. Afumie kukoga. Kwa pana dhambi gani akioga? Akishaoga wamemletea vyakula. Kunywa hapo kasoda. Akinywa tu soda gudu wameanza. Mnatunza misiba, mnaumiza. Kwa hiyo kwenye majeraha ya nafsi nyie mko kwa ajili ya kumsaidia.
Unaumiza.
Mkimlazimisha kila chakula ndio huduma yenyewe. Nasema asante Yesu. Huyu anayekuja sasa vipi? Asema wewe unafikiri uchungu huko kama sasa hivi alikuwa anazimia. Hapana, sasa hivi nimempa na tuuji amekunywa. Si ndio furaha yetu? Tena utokage huko ndio semage nakwambia. Nimempa kikombe cha kwanza good. Cha pili. Hakuna kazi uliyofanya sasa. Umembembeleza amekunywa tena naenda kumsema. Maana yake huyu mtu asipokunywa atapata vidonda vya tumbo, ataondoka tena ataacha watoto. Wewe unakaa pale kubembeleza. Kunywa kidogo tu, kunywa kidogo tu. Huyo akili imehama. Akinywa, twende kidogo ndani. Badilisha hata nguo za ndani, jisitiri, jifute fute kidogo juu kae ukuta. Watu wakikuja pale, hata unaposema hivyo waone safi. Hivi pana dhambi gani hapa?
Hamna.
Unaweza kukuta mtu amejeruhika, wengine wanaenda msibani wanaongeza tena majeraha. Maana wanamchunguza. Hali amekaa tu hali. Sisi ndio tunaonyamazisha watu wasilie. Sasa tena hali mnashangaa nini? Akilia tena, analia. Analia kama vile sio kiongozi wa kina mama. Jamani, hapa pana uongozi wa kina mama hapa jamani. Hapa panahitaji faraja yenu kwamba ndugu, watu wanakuangalia hapo, wewe ndio hebu jitie moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuna majeraha ya nafsi na jinsi ya kutunzana. Tunamkumbatia mtu, si ndio? Tunamkimbilia mtu kwenye shida yake. Tunamkimbilia mtu kwenye shida, hata kama ni kwenye sherehe. Nako kuna maumivu. Unakuta wanamwambia hiki, wanamwambia hiki, wanamwambia hiki. Kumbe nyie kama mpo, mwambie tu, yani sisi kwenye hili utuachie, tutafanya. Anajisikia wepesi, si ndio? Sio na nyewe wa kuweka sherehe ndio hiyo. Alishindwa hata kumfanyia mtoto hiki na hiki. Na kwanza nimegundua saa hizi tuliposema sherehe za send off ziwage ndani, ninajua kuna wepesi sana. Ila sema watu wengine mnakimbilia makubwa ambayo hamuyawezi. Naenda kuwatafutia watu. Kuna sherehe moja nimeenda, sasa uje ufungue mchungaji pale Tugimbe pana kaukumbi kengine. Mambo ya send off kitchen pale wanafanyia pale. Wamemwaga hela nyingi kulipia, lakini walilipa dakika 5. Na dakika 5 zisiishe. Zimeisha dakika 5, vilivyoendelea pale siwezi kuvieleza. Kwa nini mnataka vikubwa kama hivyo? Wewe waambie tu wenzako, jamani, nina jambo ni kubwa. Mtoto wenu anaolewa, nawaletea. Naomba siku ya kumfunda mtoto anakuja anakaa hapa. Wamama wanne wanapewa vipindi, si ndio? Wewe utamwambia usafi, wewe utamwambia mahusiano, utamwambia habari za ndoa, utamwambia uchumi. Alafu wengine tunagonga tu soda, akishafundisha kama una la kuongeza sana, mimi nakuongezea hili binti. Hapo aliposema kwenye mahusiano, usiache kusalimia watu. Sisi tulikuwa tunasalimia watu kama wanakuja tukutisaga. Mwandaje, mwinzaje, karibu, sio tu uko pale pale.
Karibu.
Watu ni wa muhimu hata kama mume wako atakuwa na umempa neno, si ndio? Mwingine binti, hiki cha kuzolea moto na kuomba cha kuzolea takataka usifagie ukatupa kwa jirani, tupa kwenye shimo la takataka. Wote mnakaa hapa mnaongea na mtoto wenu kwa amani, tena kwa furaha. Unakuta gharama mmegharamia labda 100,000. Kwani kreti la soda ni shilingi ngapi? 12, 13. Kwa hiyo hapa tulipo hatuwezi kutosha kreti mbili. Si zinatosha? Na binti amekaa hapo, tunamwambia maneno, tunamwambia maneno, anaondoka. Amepokea package kubwa kwa gharama ndogo. Tena tunanuaga tumandazi au kasambusa kamoja na soda. Wale walioteuliwa wenyewe wanaongea, sisi tunagonga tu. Akisema vizuri mambo yanaisha. Oh, mimi kutaka makubwa. Leka leke amadeni huko, bati ukumbi, bati hivi. Kwa nini ukumbi na sendofu? Kicha ipate ukumbi, sendofu ukumbi, harusi ukumbi. Mmetaka makubwa nyewe wa mama. Vipa imara utatizo. Sijui nini chekechea. Kipa imara. Ukumbi. Kuna mmoja mimi ameniletea kadi jana nikaiangalia ya mtumishi wa Mungu, tena ameandika mchungaji. Amemaliza tu tengule, hajapata hata uchungaji wala hata mchungaji, tunaenda ukumbi kwa hiyo nikasema oh, Yesu nisaidie. Hapa ndio nashangaa. Yaani tuna mzigo usioneneka. Yaani mimi mwenyewe nina kadi ya mtu anamaliza chuo. Nina kadi ya mtu amemaliza la saba, amemaliza form 4, mwingine form 6, mwingine chuo, bado harusi, bado chiche nipate, bado sebule pate, bado siku siliba makaburi, bado tutakosa kuwa na majeraha Mungu. Tupunguze shughuli, zimekuwa nyingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majeraha ya nafsi yanahitaji mtu wa kutunza. Lakini ukija kwenye habari za kukwazika, hebu tujadili jamani. Hivi mtu akikwambia pumbavu usipokwazika, kunatokea nini? Au ni nini kinafanya tukwazike? Yaani niliona mfano wa mama mmoja, mume ametoka huko anasema pumbavu mbwa kabisa wewe. Wewe mbwa njoo huku. Alafu mama akatoka mbio akasema, yaani nimefurahi kuitwa mbwa, ninamkia. Wanaume wanabaki na mwangalia. Ninamkia. Akasema ila nafurahi. Mbwa kuolewa na binadamu. Yaani mbwa ina akili. Hivi nani mwenye ana akili? Yaani mama akaanza kuhubiri pale. Nani ana akili hapa?
Amina.
Binadamu aliyeoa mbwa au mbwa aliyeolewa na binadamu? Wanaume wamechanganyika tu pamoja. Yaani ilikuwa ni injili ambayo inamfikirisha kwamba mimi sio mbwa.
Mm.
Ukiniita mbwa maana yake wewe ndiye mbwa uliyeniapproach, mimi ni mbwa. Kwa hiyo hakuchukia ila ile mbwembwe alizoenda nazo.
Mm. Mm. Amina. Eh.
Asante sana na umeniitaje mbwa? Ninamkia. Akasema afuta kupiga wewe, akasema alafu sasa hebu tujadili. Nani ana akili? Mbwa au binadamu aliyeoa mbwa?
Mhm.
Mwanaume anafikirisha. Ilibidi arudi kwenye akili ya kawaida sasa. Ah bwana na wewe aisha hapo basi tuendelee na mimi. Kwa sababu yule mama angekasirika, si angeenda kwenye kopo. Kulinganishwa na mbwa anafikiri mchezo.
Mm.
Lakini mama aliona atumie hekima zake amfunulie huyu mtu aone kwamba yeye sio mbwa, ni mtu.
Amina.
Na kama yeye ni mbwa basi yeye mbwa wa kwanza.
Mm.
Maana ndiye aliyekuja kuoa mbwa. Kwa hiyo hakurudia tena baba, maana anajua tu nikimtukana tu siri wala hajawahi kuanzika. Atakuja na ajenda hapo hapo anaanzia. Umesemaje? Sina akili. Hapo unajua mimi ndio niliyekuzalia watoto wanne. Hata watoto wako basi hawana akili. Hata rudia. Mama anajua nikimapproach nikimtukana hivi atakuja na ajenda ataanzia kwako. Unafikiri tusingekuwa tunakwazika, tungekuwa tunafikiria kujinyonga? Alitukana matusi makubwa sana. Ni alisema mbwa. Mama alicheka tu akaenda furahi kuitwa mbwa aliyeolewa na binadamu, alafu nina sebule, alafu nina nini. Baba anaangalia, alimaliza kimya.
Amina.
Ah bwana na wewe Aisha, tuendelee na mengine. Sasa nataka nitambulishe hivi, unamfahamu vizuri mbwa?
Mm.
Unamfahamu vizuri mbwa wewe mmangu? Unamfahamu vizuri mbwa? Yaani baba anatamani afiche uso wake wapi, maana yule mama anaendelea kuhubiri. Unamfahamu vizuri mbwa mmangu, mbwa. Yaani ndio unamlinganisha na mke wako.
Mm.
Umejitukana matusi makubwa.
Mm.
Yaani mbwa au mfahamu. Yaani baba anafikiria. Yanaishi. Hivi unafikiri tusi la kuitwa mbwa ni dogo jamani?
Kubwa.
Yule mama angeamua tu kunywa sumu, si watu wangesema ila kweli jamani alimuumiza.
Alimuumiza.
Mbwa wanakusifia umekufa. Wanasema Mungu aliyochukua ni kweli aliumizwa jamani kuitwa mbwa, lakini umekufa. Hata wakusifia wakusapoti, si umekufa. Ila jamani, mwanaume jamani, kutembea na mwanamke mwingine mke wake yupo alimuumiza. He?
Wakisema hivyo unarudi?
Hapana.
Si umeshaondoka? Na watoto wako wameitwa yatima. Hata alete mke mwingine awapende watoto wako, hakuna no replacement. Upendo wa mama haukavi na mtu mwingine.
Amina.
Kwa hiyo mambo ya kusema nimejeruhika, nimejeruhika sio sifa.
Mm.
Huko ni kudekadeka. Kidogo tu umenuna. Habari za kanisani. Kanisani kwenye mchungaji amehubiri, amenisema, unamiliki hata mahubiri sio ya kwako. Walitaja jina lako.
Hapana.
Yaani ukija tu kwenye mkutano umejiandaa kudekadeka. Habari za mkutano, mkutano wenyewe. Nimekula nyama siku ya kwanza mfupa. Maji ya kuoga ya kuwepo. Kuna mtu anaratibu mkutano watu tushinde hatuogi. Maji hayakuwepo, sasa tufanye nini? Maana yake hayakuwepo ni bahati mbaya, si ndio jamani?
Amina.
Kuna watu wamejiandaa kudeka. Yaani anatoka kwenye ametoka amejiandaa kujikwaa. Ukijiandaa kujikwaa utakwazika kweli. Maana kwenye mkutano hajahesabu zuri, anahesabu mabaya, anategeshea. Pale ugali ulikuwa mbichi, amejikwaa. Kwa wale waliokuwa wanasonga ugali walikusudia kusonga mbichi. Kwani nyumbani kwako hajawahi kusonga mbichi?
Umewahi.
Tuulize jamani, hajawahi kusonga ugali mbichi? Yaani bahati mbaya tunakuta unakoroga, unachochea moto, unafanya umegoma, umegoma. Unauipua. Unasema hata nao huo ni staili ya kula. Wewe kula. Baadaye si wataleta kitu kingine.
Amina.
Lakini ukianza kutafakari ugali, ugali, masomo yanapita mazuri hapo na jamani, ugali ulikuwa mbichi, mkutano ugali ulikuwa mbichi, utajikwaa. Kwa hiyo kujikwaa na kuruhusu nafsi yako iumize ni kudeka. Kuna mambo makubwa yanamkuta mtu makubwa. Kwani nisipoamua? Alafu wengine anatunza watu kichwani. Huyu ni adui, huyu ni adui, huyu ni adui. Oh, na watu wakijua wewe una ajenda za kudeka watakuletea habari nyingi. Hey, ulimsalimia vizuri fulani. Unajua anakusema vibaya sana. Basi mimi ni wa muhimu. Kama ninasemwa, kama watu wako wangapi nikasemwa mimi, basi nina kitu. Harudi tena. Lakini leo wanakuletea habari. Hey, fulani sio salama kwako. Fulani sio salama kwako. Nani aliye salama kwangu sasa? Mimi namjua adui yangu shetani tu. Shetani tu. Lakini ukianza kutunza watu kichwani, huyu ni adui yangu, huyu ni adui yangu. Afu mweli, sio kwamba hila zipo, hila ziko huku duniani. Na wanadamu wakiamua kukuumiza wanakutocha kweli kweli. Na wanaanza kuombea sijui lini utaondoka duniani, lakini Mungu anaendelea kuwepo. Yaani utavimba moyo, utavimba kichwa, wenyewe wana maisha yao, naona maisha yao. Ukiamua kudeka, hata mkutano utauona mbaya. Yaani ukifika tu, hey, ndio nimeacha maandazi yangu ningeuze mkutano umekaa hivi. Wewe mwambie shetani, hii ndio staili yenyewe hii. Huu mkutano ndivyo Mungu alivyopenda uwe.
Amina.
Ukikuta hey, maji hayatoki bombani, umejikwaa. Mkutano wenyewe wa kutuchotea na maji. Sasa si ndio tuko kwenye mfumo wa maji. Si ni bahati mbaya nini? Si ndio jamani? Mwenzako amekuangalia vibaya, msamehe. Maana kuna wengine kwenye mkutano shetani haachiagi majenti. Wanakuja majenti. Amina. Hawakosekani. Hawakosekani. Alafu tutambuane na vinywa. Kuna mama mmoja nilikuwa naye kwenye idara. Jamani, kama ni cheti naweza kupata kikubwa. Nimekutana na wamama jamani. Anatunga shairi, anatunga nyimbo, anatunga vitepu, akiwaingiza mnaenda kuwa namba moja. Lakini mdomoni anarusha mawe. Akirusha moja mfupi. Yule mama anatunga nyimbo, anatunga shairi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naangalia vipawa vizuri ambavyo Mungu amempa. Lakini mtu akikosea sasa, nitume mtu sasa, sijakutuma. Sijakutuma maana ataenda kungoa watu meno bila ganzi. Atakavyorusha maneno magumu magumu. Yaani maneno magumu mpaka huwezi kuamini. Hivi mama Kiturago yuko akifika penye mazuri mazuri kweli. Kwa hiyo mimi naangalia yale ambayo Mungu amempa. Jamani, ukimpa kwenye kutuimbisha atatunga wimbo kwenye kichwa hicho, na hivi kichwa hiki kitatoa wimbo, mpe yeye akitoe. Anatoa wimbo mpaka unashangaa. Anatoa shairi mpaka unashangaa. Lakini kwenye mambo ya maamuzi na mashauri usimpeleke, sio kwake, ataenda kuua watu. Hata wewe tu vipi sasa? Yaani mpaka anamdunisha mtu, anabaki kama tu unaambia, ah, bwana punguza maneno. Amezidi una mchoro waelekeza. Sio nafasi yake. Ukisikia kuna mambo mtu hajatoa nauli usimpe. Maana atamchambua. Wewe mpe vile vinavyomuhusu, si ndio akina mama? Kwani kuna mtu Mungu amempa vizuri vizuri Zuri shetani asipandie ile magugu. Hata shamba zuri shetani anaweka magugu. Ndio maana hata mashambani tunapalilia. Palilia ili itokee zao zuri. Kuna wamama wazuri ukiwapeleka kwenye mambo ya mashauri, ukiwaambia michango hawatoi.
Amina.
Ukiwapeleka kwenye kunena kwa roho shandala mpaka kuna kucha, mwambie leta hizi, rudi nyuma. Lakini kaambia mkutano umesumbua, tunataka wazamiaji, mpe. Huwezi kusema huyo huyo wa wazamiaji anaweza kaleta hela, anaweza kafanya. Wengine vipawa hivi nzuri wanavyo, lakini wana gugu. Na hilo gugu ili tulipalilie watufae wasitukwaze, tunataka kwenda nao polepole.
Amen.
Ukienda haraka na wewe utajikwaza tena. Maana ukimuumiza na ataumia. Nakumbuka siku moja nilisafiri tukiwa kwenye idara na mchungaji. Tukawa mchungaji, mimi naenda kwenye elimu ya uraia iliandaliwa na FPP. Huu mkutano ulikuwa mkubwa wa wachungaji wanawake. Tutaendesha. Na sisi tunafahamiana kukaa kwenye idara miaka mingi, tumewafahamu wagonjwa na wazima. Yaani akija tu anatabisha tabisha tu aone, yaani hawezi kukutia moyo mwenzake, umefanya kazi mpaka aje kusumbua. Vyumba vile tumelipia. Wewe akaniambia vyumba vimejaa, ila chumba kimoja mtumishi mmoja hajafika mpaka leo, ila wa hosteli wanakiomba. Sasa leo basi tukiache walaze mtu, kesho kama mtu atakuja atalala. Akafika usiku bwana, alifurumua huyo ananipigia. Yaani mimi simuelewi jamani, namwambia basi wazima godeka, mimi leo amelala na mtu. Mimi simu, kata nipe simu. Nikasema funga rudi nyumbani.
Amina.
Maana wewe ulitakiwa tuombe radhi. Jana tumelipia hela imeenda bure ujaja. Chakula tumehesabu na ujaja. Leo mchana ujaja. Leo umefika usiku unaombwa. Hatuwezi kumtoa yule aliyelala kwenye kile chumba. Mwache alale leo, ni mtu ana heshima zake, si ndio?
Amina.
Hatujakiuza, tumeona tunaingiliwa. Sasa leo lala kwa mwenzako ili kesho kile chumba tuwaambie jamani mwenzetu hataki. Amejipanga mwenzetu huyu sio wa kumchekea. Sasa mimi naona kwa kukusaidia urudi nyumbani.
Amina.
Sasa katibu nadhani ndio nimefikia hapo.
Amina.
Kama katibu msaidizi amekuelekeza utaratibu, mimi nimebariki, ni mzuri. Hatuwezi kwenda yaani msumbufu. Dawa yake huyo sio wa kucheka naye, anaumiza na waliopo. Nikamwambia funga rudi. Mwambie mpe nauli nao, msema mbona alirudi? Ah, basi nitalala tu hapa, kesho nitapata chumba. Kuna watu watabishaji. Yaani watabishaji hawezi kubariki vya mwenzako, umeanza kumhangaikia, ni msumbufu tu, hajawahi shukuru. Hata ukimpelekea mboga ala amekuta zimechacha ndio ameleta. Amekuta vimeuza. Umempa nguo alikuwa hana, amesema ameona ndio kwa kutupia huko. Wako watu ni watabishaji. Yaani ukiendekeza utakukwanguliwa tu nafsi na wewe. Sasa ili tusikwazike wote, tafadhali chomoa hilo harage moja lililooza, tupia kule, yabaki mazima hapa. Maana atatuambukiza matatizo. Alinyoka akaanza basi nitalala hivyo, lakini haitusumbua. Mwingine akaibuka, amekuja kwenye mkutano, amebeba watoto wawili, amebeba na mtu wa kutunza watoto. Mshawahi kuona? Mshawahi kuona wachungaji? Maana wachungaji sisi hatujastaarabika, sasa tunaelewa. Wakisema ukumbini hii kadi ni damu, maana yake ni watu wawili. Pia mmoja ni wa kulinda mwana, atachukua sahani ya mtu mwingine. Yeye akaja na watu watatu na yeye wanne. Sasa kile chakula kinahesabika, anachukua sahani nne. Sasa sahani nne, ile sahani tulikuwa tunanunua 7,000 mpaka zifeli. Huyu aliyepangwa kwenye chakula tena ni mkutano ule ule, akaenda akamwambia, na yule namfahamu, kimpa kazi naenda kazi kweli, anang'oa watu bila meno, bila ganzi. Akamwambia hivi, wewe zinakutosha? Mbona nimekuambia mchana uchukue sahani moja uwape watoto hawa, hii wewe uchukue moja, mbona angalau uzidishe mbili, hivi unachukua tatu unawaingiza idara. Hey, mimi si wamepika wajimbo. Kuna watu hawaelewaki jamani. Akamwambia sasa yule mtoto hawezi kumaliza sahani ambayo umenunua nusu, anamaliza mtoto mdogo, vinabaki anaenda kutunza. Hapa akamwambia hivi, wewe unaelewa wewe eh? Hivi mbona nimekwambia, yaani kila saa naenda narudi kule chakula kimefeli kwa ajili yako. Sasa hivi vimebaki makombo vya watoto wako, utawapelekea waliofeli. Akamchapa huyu mlinzi, akasikia akasema, huyu mama mkali, haikosi hajawahi kuzaa. Na kweli yule alikuwa hajazaa. Unaona ameumiza watu wangapi? Yeye amesema huyu amenikwaza, amesema sijielewi. Huyu mimi nafika sasa usiku nakuta wote wanalia, namuuliza nini? Huyu analia, huyu analia. Huyu naenda kwenye chumba chake amezira analia, amesema fulani amenitukana, amesema mimi sina akili, kwanza nimekuja mkutano na filisi chakula.
Tunza. Kama ukiwa kiongozi usiende kuchukua maamuzi ya haraka.
Amina.
Nikarudi kwa Wenina, sasa yule mlinzi amenitukana, amesema huyu mama ni kwa sababu sijaizaa. Na alimtukana tu, si kweli hajawahi zaa yule mwenzetu. Lakini alikuwa kwenye haki, si ndio?
Mm.
Mtu huyu mmoja amesababisha kwazo hapa, amesababisha kwazo hapa, amesababisha kwazo hapa, amemsababisha na mlinzi wa watu akaingilia kesi sio muhusu.
Mm.
Sio mama, mbona mkali sana? Ilikuwa hajawahi zaa nini? Kumpa tu mtoto chakula, lakini hakumpa mtoto chakula inavyotakiwa. Je, unaweza kaenda kwa watu ukachukua sahani yote ya 7,000 ukampa mtoto mdogo, alafu amalize. Hakutumia akili. Mimi nikaona nikasema hapa hamna mwenye akili. Hata wewe unayelia ndio tatizo kabisa. Wewe ndio una akili kabisa. Kwa sababu huyu mwenzako amekusaidia, amesema kwambia mara ya kwanza. Sasa ningefanya hivi, kwani usichukue sahani moja wagawanyie watoto? Aha, ehe. Unajua hizi sahani tunanunua. Ha, tumenunua kulingana na watu wanaokuja. Sasa hivi unapochukua hizi tatu zote zinafeli kila siku. Ndipo ameelewa, lakini ametengeneza makwazo. Kuna watu kwa kutokuelewa wamewakwaza watu. Hata kwenye ukumbi wa harusi wamemwambia uje na watu 10, amekuja na watu 20. Sasa wale wa harusi wenye kamati watawafukuza. Nikujua ni mjomba kabisa, wapakanya kabisa huyu. Huyu ni rafiki yake mama huyu. Huyu we. Sasa huku tumekwambia watu 10. Wewe mnaelewa mnaleta makwazo. Kwa hiyo majeraha yapo, tumeelewa. Sasa ukiwa unakwazika wewe unajiriwind nayo kwamba nimekwaza wangapi mpaka hapa. Wengine mpaka watoto hivi mmeondoka hamjawaambia chochote. Unafikiri sio makwazo?
Makwazo.
Na ukirudi hata uwaulize kwamba mmeshindeje, mmekuleje, unafikia tu vitambaa vyangu hapa mbona vimekaa hivi? Nani alifanya? Wewe tuulize kwanza watu tumeishije hapa? Tumekula nini? Tumeshindeje? Jamani, si ndio ya kwanza kufika nyumbani? Jamani, mmeshindeje? Mama, tulipika maharage, saizi yamebaki kidogo, tumeenda tumechumia mboga, tumechanganyishia humo. Asante wanangu, nashukuru. Si wamekubebea mzigo? Yaani wamemaliza tatizo la pale nyumbani, wewe haupo. Huna habari kilichofanyika, unashangaa kitambaa kilichopinda. Si ukinyoshe. Kama hakijapambwa vizuri, wewe kinyoshe tu, fike tu pale. Jamani, mmeshindeje? Unakinyosha tena kimya kimya. Habari za hapa, mmekula mmekunywa chai, vitafunwa vikuwepo, mmekula nini? Kinyoshe kitambaa kimya kimya. Kitambaa kinasema.
Hapana.
Lakini umefika pale ukuacha hata mia mbovu, unaanzia pale mlangoni. Nilijua tu mji wangu hapa utakuwa hivi. Nilijua. Ona kitambaa, ona kwani na taabu nyumba yangu nisipokuwepo. Wanaminyana huko wanacheka. Kaja mama mwenye nyumba sasa. Huyu mama huyu angejua hivyo vitambaa, hiyo deki tungepiga sanga, tulienda kuhema hemea huko, tumepata tuhera, tumepika chakula. Hata haulizi, wanakuona huyu mama hivi anatujali. Sio tunajali jamani. Watu ni muhimu kuliko vitambaa vya mezani.
Amina.
Watu ni muhimu kuliko TV. Ila TV sio wa mama, wa baba. Watu ni muhimu kuliko TV. Nani alifungua hapa? Yaani wao sio binadamu. Wao wanataka kuona taarifa ya habari. TV yangu hapa nani alikuwa anaangalia? Ulinunua ya nini? Uwekage mfukoni uende nayo. Ukinunua watoto wanafurahia kwamba baba alinunua TV. Sio TV yani usipokuwepo umemiliki TV, umemiliki redio, umemiliki. Mimi na mimi nasema nimemiliki watu baba. Ukienda kwenye nyumba zingine kabisa wewe. Maanake hawajamfundisha hata kuoperate. Ili tu ataharibu. Jamani, kwani akiharibu wewe huwezi kuharibu.
Wote tunaharibu.
Na huo ni ukatili. Yaani mama akiwa ndani hapa anaonekana kama ni house girl. Hapana, wewe ni msaidizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo majeraha yapo ukitaka yawepo. Ukiamua tu unayaacha. Hata kama aliyekukwaza ni ana uwezo kiasi gani. Wengine hata watoto tu. Unakuta analalia blanketi la kwako, chakula cha kwako, choo chenye anaenda cha kwako, lakini anajeuri. Ukimwangalia tu hivi ninaweza kufukuzana naye. Hebu fikiria mtoto, unaweza kufukuzana naye mitaani?
Hapana.
Si atarudi tu jioni. Wewe muangalie, sijui nini. Wewe mtoto wewe, ingia ndani utaibika pakubwa. Ingia ndani kaendelee kupika, jioni tu itamleta. Mlango. Ndio pale pale kama wewe uje unasemaje? Mgawie zawadi. Sina. Kwani tumekataza kupiga watoto? Nasema usiache kumpa mapigo. Fimbo ya adhabu itaondoa ujinga ulio kwenye moyo wako. Kama ana matusi, mimi na wewe nani mkubwa? Unaweza ukanitukana mimi? Wewe unaweza ukanizaa? Hapana. Kwani ulikuwa unatukana matusi? Alafu nimekwambia njoo hapo, umekimbia. Hujarudi saa hizi. Sasa hilo usirudie tena.
Mpe viwili zawadi. Ukirudia kesho naongeza. Nimekosa. Kalale. Chakula hicho hapo nilikuwekea ili ujue kama mimi ni mama yako. Hata nitukane bado kula utakula. Kula chakula kala. Umemfundisha upendo. Akitaka nitarudi jioni. Pale pale nitarudi, hata nikifanya jeuri kwa huyu mama jioni nitarudi pale. Sio wewe na mbio na magao na vitendo. Tutafukuzana, utadondoka. Tutafukuzana, nikikukamata utamkamata kweli. Unaenda hivi amepiga chenga yako. Unaenda hivi mwisho unadondoka. Hasira. Ndio kuja kurudi utapiga kama vile sio kwako, naua. Hamjasikia mama ameua watoto? Unafikia alipenda? Hakupenda, alitunza hasira. Wakati tunatembelea gereza la Ruanda, mimi nilikuwa naruhusiwa kwa wanawake wafungwa. Nakaa nao kabisa. Kweli unakuta mmoja alikuwa hapendi hata kuniangalia kwa sababu tushawahi kuwa naye kwenye kituo. Nikifika anageuza na huko anaanza kulia. Kimwacha akilia, nageuka na sema nini kinatokea? Unaweza ukanisimulia. Sanchula. Kesho anakuja. Oh. Sasa ingine nakufukuza rangi. Kesho anakuja. Sasa siku ile nikaambia umezidi. Kamsukuma tu kidogo nti. Kafa. Sikuwa ni kule kule. Yaani ile kutunza tu hasira wa mama. Unaweza kushangaa umefanya kitu ambacho hukutarajia. Kuna wengine anasema na mimi sasa leo ataniona. Najibonda. Kumbe amepiga pabaya. Baba anashuka mazima. Watasema ulipiga kidogo. Si umeua? Shida nini ulitunza huko? Saa ingine ukishajua kwamba ni wa hivyo hivyo ni salama kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo majeraha ukitaka yawepo yatakuwepo tu. Na hivi tulivyo kila mtu ana majeraha yake, si ndio? Ukisema tushuhudiane, kuna watu hapa wamekopa, mradi hauzalishi unazidi kushuka. Sasa unafikiri kama unashuka unakuwa salama? Unawaza Mungu wangu utalipeje? Mungu wangu utalipeje? Kesho ilikuwa milioni 3, imekuwa milioni 2, naenda kuaibika. Kwa mmekaa penye kituo na unawaza, ule mradi ule iweje? Ni jeraha. Lazima wewe mwenzetu tuta vipi? Vipi? Ukifunguka kwa wenzako, jamani, nilikuwa mkopo shule milioni 10. Mpaka hivi sasa nimefikia milioni 7. Ila napeleka marejesho, mimi hakuna kinachobaki kwangu. Naomba mniombee. Siku hizi kuna utaalamu mwingi, wengine wanavuta hata hela za watu kwa madawa. Unafanya biashara unamfanyia mwingine. Unapiga mafuta mwazingi hela unafanya, lakini huyu akiwa na mradi wa milioni 10 akipata faida, sina sisi zitakukuta. Yaani kwa njia ambazo tusijua zitakukuta. Si kwenye mkutano atatoa, si kwenye sadaka atatoa, kwenye zaka atatoa. Tuombe. Hii biashara tunakataa kuzama kuoza. Lazima iende kwa jina la Yesu. Tunaizindika. Tunaanza kumwombea, mnaanza kumtia, anajua vita hii niko pamoja na wenzangu. Inakuwa nyepesi. Lakini kama mnaminyana akiingia tu, yamemshinda. Hey, niliwaambia mikopo hii. Wakukopa atakuwa yule. Yaani ndio mnamuumiza kabisa, ikiwezekana na kwenye kichora no hachi. Kwa hapa tulipo tuna majeraha kila mtu ya kwake. Tuwauliza wamama siku hizi kinachowajeruhi ni mikopo. Alafu jamani, hapa hatufundishani ujasiriamali. Hivi kuna ulazima wa kukopa milioni 10?
Hapana.
Au ni lazima iwe milioni 1?
Hapana.
Ndio maana nimesema wakati mwingine majeraha unaweza ukayaepuka, si ndio? Kama wewe unapika maandazi, unataka kukopa shilingi ngapi? 100,000. 100,000 utanunua mfuko wa maandazi, mfuko wa unga, ndoo ya mafuta na tuamina kama maandazi yanatosha mtaji wa 100,000. Na wenyewe wa 100,000 umeshaufanyia mahali kwa kupeleka, si ndio? Umeenda kwenye hoteli umewambia jamani, nitakuwa nawaletea maandazi, niletage ya shilingi ngapi? 40,000 kwa siku. Unaenda hapa niwaletea shilingi ngapi? Kama amekwambia hapa ya laki, hapa ya ngapi, utakopa kulingana na hitaji lako. Unaenda kukopa milioni 1, ama sisi tutatengeneza matumizi. Kuna mwingine nimekuta wanasana daiwa milioni 15, nikimwangalia hivi hafanani hata na milioni 15. Milioni 15 alilia wapi huyu? Sasa zile hela alizokopa, alikopa black. Zingine zinaita kausha damu. Nako huku iko kausha damu. Jina lenyewe mimi naliogopa, kausha damu. Umeenda kukopa mpaka kausha damu. Utakauka mpaka ufe. Unauza haviuziki, unapeleka havipelekeki. Jina lenyewe linatisha, kausha damu. Humu ndani hamkopeshanagi mtaji.
Mama, mkigundua kinachotujeruhi nafsi ni madeni, jiandaeni kudili na dawa. Tunakwepaje madeni? Maana kukopa lazima tutakopa, kwani tumeondoka duniani? Si tupo duniani, na sisi tunataka kumiliki, na sisi tunataka kuwa na vitu, na sisi tunataka yani kama tunaenda kwenye mkutano tunakuwa kwenye level ya kumtambulisha Yesu kweli kweli. Wasiseme walioshindwa shindwa ndio waliookoka. Sasa ili tuweze kama mikutano hiyo, michango hiyo, madeni hayo tunayokopa yanatuletea matatizo, tunaanza kufundishana. Wewe kama ni mtaji masikio napika mtama, kopa tu 20,000 na uiwekee namna ya kutunza, na hiyo inakulipa, hiyo inakulisha. Sio anaenda kukopa milioni 1. Wakukopesha wanafurahi tu, si ni biashara? Alafu naenda kuwafanyia kazi wao. Wenyewe wanafurahi tu kukopesha milioni 10 ni biashara. Unawafanyia kazi, unashughulika, unashughulika, wenzako sema mbona unashughulika sana, hata zote zinaenda kwako. Unabeba na uko na tena watuliage wa mikopo. Anaanza na mrada huko mbali, anaenda tarehe 1, tarehe 2 anageukia huko, tarehe 3 wewe anashinda minadani, mbona hela hazipo? Anawafanyia wengine. Wewe mnakuwa na somo la kufundishana kwamba kopa mkopo ambao utakupa uhuru. Pika mandazi yako, umepata ni shilingi 10,000, kule 5,000, 5,000 kwenye kibubu. Ukakope milioni 1 zimekaa ndani, kule zinazaa. Kule hazisemi uliumwa tena, hela zile za kausha damu haziumwi, hazina kwamba ulikuwa hospitali, hazina kwamba ulifiwa. Si ndio wapendwa? Utakosa kujeruhika. Tunawezaje kupona na majeraha ya nafsi kama tumeyatafuta kwa namna? Ni kujitenga na watu wanaotuletea habari ngumu, ni kujitenga na watu ambao unajua tu nikipita mbele yao napata majeraha. Kuna watu wengine hata unaenda tu wameshajiandaa kukukwaza, jitenge nao kabisa. Sio kila mahali unajipeleka peleka, unajua sio salama kwako, umeenda. Unaangalia hapa kuna usalama mimi kwenda. Kuna mahali mwingine muulize roho, ni salama mimi niende. Wewe unajitupa tu, wanakutaka hao watu. Unafika pale unakwazika, unasema roho ilikataa. Kama roho ilikataa, mbona ulijipeleka? Jamani, yani mimi mkutano, yani mimi jamani msiba, yani jamani sherehe, mbona ulikataa? Uliendeje kama roho ilikataa? Muulize roho, hivi ni salama kwangu kwenda pale? Na kama ninaenda naendeje? Kile mahali huu, kila mahali huu. Sherehe hujachanga umeenda kula. Maana cha kukusema. Na wamama mheshimishe Yesu.
Amina.
Kuna watu wanajitupa hata kusiko wahusu. Mradi tu amechukua sherehe huyu atangiti. Nasikia kuna sherehe inakuhusu. Ndugu yangu yetu mmoja huko Tukuyu walisema kuna sherehe, mnazijua sherehe za kimila? Akiolewa mtoto wanaweka likambaku hivi la kula wana kijiji. Mmewahi kuzisikia? Wanasema ingamba kujivimikile ya kula wana kijiji. Sasa yeye akasema mimi nimeokoka, kamba kwangu nauza napigia bati nyumba. Hawana shida na wewe. Akasikia leo kuna sherehe wamechinja kamba wanakula nyama, huyu atangiti. Akaenda. Wakati yeye alisema ameokoka, wanamwangalia. Akafika kule ni nyama likamkaba. Anafika kwa mke wake, naumwa, naumwa. Nyama alikula kwenye sherehe, anafika nyumbani ndio imemkaba. Mume wake alikuwa, mke wake alikuwa mtaalamu, akawapigia, jamani mwenzenu huko hajafika, anaumwa yuko serious. Mimi nakuja naye. Huko huko sijedasa. Kafika anaumwa, ona alivyo. Ona alivyo sasa. Ni wao wenyewe wamemtengeneza, wanafanya hivi. Wakasema ila kwanza jamani, kabla huyu mtu hatujafanya lolote tumuulize. Hivi huyu mtoto aliolewa kamba aliweka wapi? Akasema aliuza, tulijengea nyumba. Na huko amekujeje? Maana sisi alituambia ameokoka. Akampiga tu kakofi. Mwache kujichanganya. Kanyama lote. Karudi nyumbani. Si walikuwa wanamfundisha kwamba sio kila sherehe inakuhusu. Sio kila sherehe inakuhusu. Wewe ukisema nimeokoka, kwani najitupa kote kote tu? Kuna walokole hawajitambui. Wakisema kusangu limpumba huyu. Tunaombea mvua kwa mwene huyo. Wewe uombeaje mvua kanisani? Mimi nilifika mahali hasa sisi tunaotembea, nilifika mahali kuna sherehe inaitwa kuoga maji. Umewahi kuisikia? Huku labda kuna namna yake kwa makabila ya huku, lakini kule Makongolosi mimi nilikuta ya kuoga maji. Nilikuwa najiuliza nilichukua kuoga maji kwa Wanyakyusa, maana yake kuna vilingo huko.
Wamemaliza msiba, wameenda kuoga, ndio watachukua nani atakaa hapa nani atakaa hapa. Na huku kuoga maji wamechukua tu jina. Nilipeleleza mpaka nikakuta ibada iliyomo ndani mwake. Mimi nikamwambia Kristo, lakini kuoga maji maana yake hii na kumbe nikaenda kuambia wale, hivi mnavyoita kuoga maji, kwani mwezi kuita jina lingine? Wakasema kumaliza msiba. Basi ni kumaliza msiba.
Mm.
Tunajua kwamba tatu ile wanatawanyika, si ndio? Tunazika, siku nyingine tunasema pakingi, siku ya mwisho tunasema tunamaliza msiba. Na ukisema wanakaa labda wiki mbili, wanasema kuoga maji kwa fulani. Nakwambia hata wenye hawakuja kwenye msiba wanakuja kuoga.
Mhm.
Kuna sherehe, kuna manini, kumbe kuna ibada iko ndani yake asili. Unajikwaa kule, mimi sifanyi, mimi si Mkristo, ulienda kufanya nini? Kuna mwenguro, kwani lazima uende? Kuna hiki lazima uende? Lazima uangalie unaenda wapi. Sehemu ambayo haikuhusu usiende, utajikwaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo acha mahali ambapo hakuhusu usiende.
Amen.
Siku hizi wachungaji tunajikwaa na sherehe za ukumbini. Jamani, ukumbini labda huku wanaenda vizuri. Wachungaji ukumbini huku labda kuko vizuri. Kwetu yani ni mpagani. Mama anakuja tu na nguo ziko hapa. Yaani sasa kama ni mama naye muonaga chana, hapo inakakanga hapa. Hapo nguo kafupi, hapo kiatu mtu wangu. Iko hivi. Anapopita kucheza pale, alafu sasa nyimbo zinazoimba, jamani jamani, bibi harusi hajapenda amependa, anayekaa kwenye kiti ana wivu na mtoto wa mwenzake. Unakuta tumekaa wachungaji kwenye viti, tutachezeje hizo nyimbo?
Mm.
Wanarudia tena ma MC, jamani jamani, waliokaa kwenye viti wana wivu. Ndio nyimbo za kucheza sasa hizo.
Hapana.
Alafu juzi mchungaji mmoja akaniambia, mchungaji, nimeenda kwenye harusi. Yule MC akasema sasa hapa mimi ndio mchungaji, mimi ndio top. Mchana ndio walikuwa wachungaji. Jamani, hiyo sio wewe ukajikwaa kweli. Mchungaji akamwambia mke wake, nikitoka hapa nifuate.
Unajikwaa mbali. Mm.
Maana amemwambia hata shetani ana ibada zake. Maana yake inaanza ibada hapa hivi.
Mm.
Anaambia mzee wake wa kanisa, sasa utanieleweje ni mke wa dada? Akasema sasa wewe kama ni mtoto wa dada ubaki. Mimi najifanya natoka simu, mke wake amwambia nikinyanyuka hapo nifuate. Kanyanyua sema halo. Akasema sijui nani mchungaji anaondoka hivi. Maana huyo MC ametangaza kwamba yeye ndio top hapa, ndio mchungaji.
Mm. Mchungaji.
Chochote kitakachofanyika hapa hatakiwi kuhoji. Kumbe huko kuna bia, kuna nini. Mchungaji akanipigia za mchungaji, ulichokuona kama ukumbini leo nimejaribiwa.
Mm.
Yaani mimi MC akasemaje hivi? Sasa ili warekebishe mambo, yule mwenye harusi wakaanza kumtenga. Nikasema msimtenge. Alitualikia watu wasio wenyewe, alileta MC asiye mwenyewe, alimpenda. Si ndio nyewe wenyewe mnaopendekeza hata ma MC? Sasa nimesema ili usikwazike, ujitenge na maeneo ya kujikwaa. Bahati mbaya siko kwenye harusi, lakini kwa ajili ya hili, kwa sababu inanikwaza, ngoja niseme.
Amina.
Tunakwazika wachungaji, tunakwazika. Sio kwamba tunataka hela, ila kinachofanyika kule sicho. Upagani nusu. Yaani ukifika kule hakuna heshima ya mchungaji.
Mm.
Ukifika ukumbini hakuna heshima kwamba wako wapakwa mafuta hapa.
Mm.
Wakiamua kucheza mbembe tule wanaichapa.
Unadharau.
Mbembe tule, mbembe ndio ukumbini huko. Kuna ulazima mimi kwenda nikasikilize mbembe tule?
Hapana.
Tunachanga, tunafanya kwa sababu tuko kwenye jamii. Lakini mambo mengine waambie nitakuja, nina dharura. Saa nyingine mimi niliwaambia tu kabisa ukumbini kumekaa kaeje mpendwa. Sie nikafika huko nikaanza kujikwaa.
Mhm.
Maana wataninyanyua na mimi, njoo ucheze.
Mm.
Mnanuna watakuja. Na ile nikaenda nikachape mbembe tule pale. Jitenge na maeneo mengine ambayo wanaona kuna shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unajua tu kabisa hiki kikundi kinakwaza.
Mm.
Lazima tufanye yasiyo ya Mungu. Unaenda kujiunga, alafu unajikwaza kila siku, walikulazimisha.
Hapana.
Kuna kikundi cha kufa na kuzikana, lazima mnunue kreti mbili za bia. Alafu wewe unaenda kusema si bia hatunywi, haitanunuliwa. Uliendeje kujiunga pale ambapo wewe uhusiki?
Mm.
Kwa hiyo ukitaka ukwepe majeraha, jitenge na mahali ambapo unajua ni sehemu kabisa ya kufanya nini? Ya kukwazika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ni sehemu kabisa ambayo yaani wewe utaupoteza heshima yako, jitenge. Naomba nirudie huku juu. Nimesema chanzo cha majeraha ni kuchelewa kile kilichotarajiwa, kunyanyaswa, kutengwa, kuumizwa. Hapa tutasoma Luka 10 mstari wa 30 na wa 35. Mfano wa Msamaria mwema aliyeshambuliwa na kujeruhiwa si tu kimwili bali hata kisaikolojia.
Lakini pia Mithali 12:18 nasema kuna anayesema kwa kukata tamaa kwake, inasema kwa kuchelewa kilichotarajiwa nafsi huinama. Bwana Yesu asifiwe. Mtu alitarajia kwamba ikifika mwaka kesho nitakuwa nimeolewa, kwa mfano hajaolewa, mwaka wa 10, wa 15, wa 20, wa 40, unaweza ukajisikia vizuri.
Bye.
Au nimelima mahindi haya nitapata gunia 10, unavuna gunia 2, unaweza ukajisikia vizuri. Yaani kile kilichotarajiwa hakijaji. Au unaona wenzako labda mlipanga mipango pamoja, au mlikopa mkopo wa aina moja, tukopeshane nyama wachungaji 10,000, milioni 10 10, tufanye mambo ya maana. Sasa baada ya miaka 2 lazima kila mtu awe na kwake. Wewe labda zikaingia na shida ukamtumia, si utajeruhika tu. Unaona wenzako wanaonyesha mipango, mimi nyumbani kwangu kule, wengine siku hizi wanamiliki mpaka magari, mimi nina gari la kutembea, wewe hamna. Moyo unafanya nini? Kwa hiyo kwa kukosekana kilichotarajiwa nafsi inafanya nini? Mwingine alitarajia baada ya miaka 2 nimeolewa nitapata mtoto. Nakaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, anakuta mwaka ule ule walioolewa pamoja naye wana watoto, wanaanza la kwanza, yeye hamna. Si moyo unaanza kuumia, kwa nini mimi? Bwana Yesu asifiwe. Ndio hapo kusema peke yako kuna kuja. Si mlimuona Naomi? Nafikiri alikuwa anasema peke yake pale, alikuwa anatukana matusi. Alikuwa anamuomba Mungu. Mume wake anasema, wewe mwanamke wewe umelewa. Akasema usinidhanie kwamba nimelewa, nimeumimina moyo wangu kwa nani? Akawa anamuomba Mungu, ukinitoa kwenye jaribu hili. Akamwekea Mungu nadhiri, kwenye jaribu hili, yani kwenye jeraha hili nikitoka, Mungu nitakupa mtoto. Hamjawahi weka hizo nadhiri? Wamama, hizo nadhiri tunaziweka sana. Yaani unakuta umeweka nadhiri, Mungu ukiniponya, Mungu nikijifungua salama nitakuletea hiki, nitafanya hiki. Zingine tunaweka pasipo kujua. Lakini je, ukijifungua salama unarudi kwa Mungu? Mnakutanika lini? Nyie kwenu mnakutanika lini? Ijumaa. Kuna watu wanaletaga nuru.
Hamna.
Yaani kama hivi mmemaliza sasa kipindi sasa, jamani leo tuna nuru, kuna watu wanataka kusalimia. Mnazo?
Hamna.
Wamama, mbona kama naongea na hao hapa? Nauliza, kuna watu wanaletaga nuru Ijumaa?
Hamna.
Lugha au salamu?
Hamna.
Hamna? Amsalimianaje? Mnasalimianeje? Hata kama alifiwa, sio? Yaani mfano si tumemaliza ibada ya Ijumaa, ndipo kiongozi sasa, jamani tuna nuru, kuna mama wanataka kusalimia, hawakuwepo, au walifiwa, au wamejifungua, au walisafiri, huwa wanawasalimia. Ya mama, niulize tena au sieleweki?
Hamna. Unaelewa ila hayapo.
Yaani mimi ni mzazi, labda watoto wamekuja kunichukua, mama twende ukakaeko kidogo, labda Ulaya, nakaa mwezi, ninaporudi sio muujiza. Jamani, kwenda Ulaya sio muujiza. Siwezi kuwasalimia wenzangu, maanake nimetoka nimekuwa tofauti.
Muujiza. Tunaweza.
Au mimi nilikuwa na mimba miezi 12 sijajifungua, nikajifungua salama, sio muujiza?
Muujiza.
Au sijakumbatia mtoto miaka 10 nikapata mtoto, sio muujiza?
Muujiza.
Au nilifiwa na mtu wa karibu sana, sikutegemea kwamba nitatembea duniani, nasa mmeniombea nimekuja huku, sio muujiza?
Muujiza.
Huwa mnasalimiana wapi? Maana ndile nisaidie. Alipo. Sasa mnatakiwa eti wa mama.
Halipo baba.
Kwa mfano mtu amekuwa na msiba mkubwa tu, ameomboleza tena, anajua kwenye msiba mnapelekea na vitenge.
Huko hayapo.
Haya, Ijumaa mkifika mnaongeaga nini? Tumewaambia sisi ndio maana tuna utendaji kazi shirikani. Sisi tutofautishe na idara zingine. Tukishamaliza tunaanza nuru. Kama kuna watu walienda kuona wagonjwa wanapita, wa mama, asanteni mliko tutuma kwa fulani, anashukuru. Amesema asanteni kwa kuja. Nina na shukrani yake ya pekee 1000 hii. Anakaa, mwingine anapita, wa mama, mimi nimeona ni washukuru.
Nilipofiwa mliniogesha, mlininyanyua, mliniombea. Ndio maana leo nimerudi na vitenge vile walivyonifunga watu, nimeleta viwili hapa vifanye kazi ya Mungu. Mwingine mnasalimianaga wapi?
Hayapo.
Mnisaidie kushangaa, kofi moja tu. Ni mama mnamshukurugi Mungu wapi? Somora. Naomba nikuonee. Ukipata sherehe mtoto ameolewa, sio muujiza. Yaani hujawahi kuoza mtoto, hujawahi kufiwa, hujawahi kufanyiwa kubwa lolote ambalo Mungu amekufanyia ambalo unaweza ukasema asante wenzangu, mlikuwa nyuma yangu. Yaani yule binti yangu ametoka salama. Kuna wenzangu ambao watoto wanazalia nyumbani. Mimi mwenzenu nimekula ngwamba. Mimi mwenzenu nimepewa vitenge. Nimeleta shukrani kwa Mungu, kitenge hiki kimoja kifanye kazi ya Mungu. Mama Ikamba, mnafanyaga wapi haya?
Tunashukuru, lakini hatutoi kitu maskini. Naweza nikakuja nikaja, nashukuru ndugu zangu, tulikuwa pamoja, tulifanya hivi tukafanya hivi, asante.
Loli ingwambulile bwimwe.
Nikaja.
Mkaja, mnaita mkaja. Yaani mkaja wakioza mtoto tunatoa hata 2000 kwa wenzako. Hujawaona wenzako watoto wamezalia nyumbani? Jamani, namshukuru Mungu. Nilitakiwa nipate operation, nimejifungua salama. Jamani, ninamshukuru Mungu, nilikuwa kusalimia watoto huko Dar es Salaam, kwa kweli wameniondoa salama. Sikuwepo hata wakati wa maombezi, hela yangu hii hapa. Yaani kuna shuhuda nyingi nyingi ambazo Mungu amekutendea. Mimi nasema za kufiwa, hata za furaha, mnasalimiana wapi? Mnajua nyie ndio mlishika kanisa. Yaani sisi tukiwa hatujitambui, yaani tambua kwamba huu ni muujiza. Tena siku hizi watu wameenda mbali, sio kwenye kituo tu wanasalimia. Sasa hivi nimefurahi, wanakuja mpaka kwenye ibada. Si ndio wachungaji? Utakuta familia ya fulani leo ni shukrani ya pekee. Wanakuja. Wanakuja kabisa familia, wanaalikana mpaka huko. Wanakuja, unakuta magari yako nje, mnasema sisi huko hapa kanisa hapana, ni ukoo wa fulani wamekuja kwenye madhabahu kumshukuru Mungu. Mbali tu na kituo sasa hivi wameenda mbali. Lakini tulianza kwa kina mama kabisa. Mimi nimeona mkano wa mama Wanyakyusa pale, hata kama alikuwa kwa mtoto, ba mama ndiye mbapo niepo. Anasema mwenzenu sikuwepo, watoto walisanja ukae siku mbili tatu huku. Mkuchama kweli kweli, na mwili umekubali kwamba ukuwepo. Uje, lakini sijatoka hivi hivi, walinipa hela ya soda, naomba tushiriki pamoja. Niende kwenye sadaka ikamnyanyue mwingine. Ana akatoa 10,000. Mimi wa mama wazee ndio wamenisaidia kutoa maombezi kuliko wasichana, kuliko vijana niwaambie. Na mama mmoja alikuwa pale foresti. Wakija tu watoto wake, Agnes gwise gwise gwise. Ananiuliza, maombezi tumekisiriwa ngapi? Naambia kijiji chetu 300,000, anasema sawa 200,000. Usimwambie mtu. Wameniachia 1,000,000, nakula wapi? Naenda saluni mimi?
Hapana.
Naendaga wapi mimi? Nakula na Mungu wangu.
Amina.
Ananipa. Wamama wazee, acha hawa vijana wako kwenye majukumu. Anasema mimi silei watoto, wameniachia hela. Anakutembeza kwenye store yake, sio tafadhali niongeze salio. Wamemwekea, mchele, mkaa. Kweli mama lazima ajivune, maana ameona kuna watoto waliokataa shule wamekataa, lakini anasema naona nimpe nini mwanangu? Yaani hivi vyote hivi wameniwekea na mfanyakazi. Hizi hela walizoniambia za kula, nakula saa ngapi? Chukua 200,000 kaweke kwenye maombezi. Sisemi uongo. Nimeenda kiwanja, nimepata mama mmoja kutoka Tukuyu. Sasa hawa nitasema ni hela. Anaumwa, watoto wamemchukua, watoto ni Waroma. Anataka kwenda nyumbani kipindi cha maombezi. Wakaja huko, mchungaji, wewe anakusikia. Mama tumemwambia unaumwa uende, analia na machozi anasema hii maombezi mimi siwezi kushinda. Mama sasa nikishinda tu mimi ugonjwa utaongezeka. Ukimshauri wewe atakuelewa. Akaja nikakaa naye nati mbora vipi huko mwanangu hivi wamenileta kwako sasa kibali nimepata. Baada wanangu watalikwa maombezi na ndindi mbile kunu. Yaani watoto wangu washindwe maombezi mimi niseme naumwa huko. Nikamwambia nipe siri wewe unaenda kushinda lini? Akasema nina shamba la maparachichi, nina shamba la miwa, nina shamba la manyapi, mnafahamu matunda damu. Anasema siku ya maombezi peke yangu nafikisha 200,000. Sasa nikishinda wanangu watazipata wapi za kufidia za kwangu? Niruhusu tu mchungaji, wakija wanangu waambie mwacheni mama aende, atarudi. Mchungaji, naahidi kwako nitakuja, na nikija nitakuja nimepona, ila nisipoenda hivi homa yangu itaongezeka. Maana nitakuwa nawawaza wanangu watafikeje. Ulishawahi kuona upendo huu? Nikaambia watoto, huyu mama tumwache aende. Akaenda kwao. Alivyorudi kwa kufika ni kwa mchungaji, Tulongwiti kijiji kitu. Tulikuwa namba moja kijiji chetu. Nakwambia nilichuma maparachichi, nilichuma miwa, nilichuma matunda damu, waliuza, tuliongoza. Roho yangu imesuzika.
Amina.
Ndio nimerudi sasa waniuguze. Lembo lile. Nikumshangaa Mungu, wangapi wana uchungu kama huu? Si wengine ndio angesingizia kwamba nilikuwa naumwa. Lakini anatoka Chunya anaenda kwao. Hasa nilifika kule, si faraga, si idara ya wanawake. Mimi hizo wanaenda kwa Mwakasege, wanaenda wapi? Mimi lazima nisafirishe mtu, maana mimi ni mzee, siwezi kwenda. Ila pale kwangu kuna hazina kubwa, kuna mashamba ya ndizi, mashamba ya manini, kuna wamama. Bibi mzee angefanya hivyo. Ndio maana waambia, yani kutoa ni moyo.
Amina.
Nimewaona akisema niwasalimia, anawasalimia kweli. Wanangu, asante na maombi ya maombezi, poleni na kwa fulani mlilia sikuwepo, shukrani yangu ya pekee ya 50. Hey, wamenipa, wamesema nikatumiage. Kwa natumia wapi mimi? Si kwa Mungu wangu.
Amina.
Unafikiri kanisa wa mama watashinda kutembea nalo? Hapa kuna mtu ana 500,000, tunachanga 2,000 naye anachanga 2,000. Mtu amepewa milioni 1 la mtoto, zaka ni 1,000 naye anatoa 1,000. Kama walimwambia ukitoa 5,000 pia pia. Yaani hawezi kusema kulingana na kubarikiwa kwangu. Yaani katika hawa wengi mimi Mungu ameniona, amenipa pakubwa. Hii nauli inasumbua, nitaongeza cha juu 20. Kuna mtu ambaye fanya hivyo? Wamama mnaongezeaje? Mwingine anasema huu ugeni unaokuja mlo wa kwanza msihangaike. Ila shida na wa makwazo wako humu. Hey, tumemwambia kwamba zimefeli hela. Hata kama zimefeli, huyu mtu amejisikia. Huu mkutano huu mimi mlo wa kwanza au mchana wote nitalisha. Umewahi kufanya hivyo? Hata kama ana uwezo anakaa kama amesema mchango ni 500 naye 500 na baraka zinazidi kubaki pale pale pa 500. Kwani msiseme tu jamani, kulingana na kubarikiwa kwangu. Mimi naomba nitawaletea maji katoni 10 mchana huu nitawanywesha uchote baraka. Mimi kulingana na kubarikiwa kwangu, kwa mkutano huu nitafanya hivi. Mimi kulingana na kubarikiwa kwangu, jamani, Mungu amenitembelea. Nilikuwa na kabiashara. Yaani nitegemea nitapata faida milioni 1, nilipata milioni 3. Si zote hizi tatu nile peke yangu. Mungu wangu je, huwa tumai kuwaza. Nimewaona wale wazee, Mungu atawaacha kuwaweka duniani. Yaani anasema wanangu walichanganyikiwa. Wanasema mama angekuwepo. Walivyoniona. Mama amekuja, mama amekuja. Kesho kwenye maombezi wanakuta nipo. Nawaambia kule sijaaga vizuri, nimetoroka narudi. Nini wanangu hawajafurahia, wasema ambao naumwa, wanasema kuna kazi kule, ndio hii iliyonileta. Wote wakabaki wanashangaa, atashindwa kupona huyo.
Amina.
Kila mtu maombi yalielekezwa kule.
Atapona.
Yaani mama ni hicho tu kimekuleta hicho. Sio kwamba alitoka Chunya kwenda Tukuyu. Na aliporudi akaja kwa mchungaji. Ni sile nikujie.
Nimekuja.
Umerudi mama, maana hao watoto niliondoka kwa hasira, alikuwa anasema naumwa. Kilichokuwa kinaniumiza, uwezo nilionao sio walionao wenzangu. Ningelala mimi huku ningelaza kazi. Unaona mtu anavyoona. Hakuna watu wanaotuandalia maumivu hapa. Tunaenda kwenye mikutano tumewategemea, wameshika mashairi, wameshika hivi, wametuletea majeraha. Imefika mwisho mimi siendi. Sijisikii. Sio swala la kujisikia, sisi tunategemeana. Alichokupa Mungu hajanipa mimi. Tunaanza tu kusumbua. Jisikii kwenda. Mimi sijisikii. Wewe mpendwa, tunakuomba. Sijui labda nikiamua. Sio swala la kuamua. Ni swala la kujali na kuthamini. Bwana Yesu asifiwe. Hata hilo ni kwazo. Unajua kwamba ni kwazo.
Amina.
Kama wenzako wamekutegemea kwamba una kitu fulani, ukisimama mbele utapiga mapigo, wewe utaanzisha pambio, wewe afu tumekutegemea maana ulichopewa mimi sina. Afu naanza kutusumbua makusudi tu. Sijaamua. Vile tukikaa huku tunalia, tunasikia angekuwepo fulani, lazima machozi yetu hayataenda bure. Kama ni biashara ni sifuri, hautapata wateja kabisa. Sio kwamba tumeroga mate yetu, Mungu anaona. Usiruhusu wenzako wakakwazika au wakasononeka. Hata biashara hakuna atakayekuja, hata wateja hawatakuja, maana wako tulioondoka nafsi zimeinama. Si nimesema ni kukosekana kilichotarajiwa. Tulitarajia tukifika wakisema ingieni Mafinga, huyu ataanzisha, huyu atachapa nyimbo, mwingine ni kwa yalija haonekani, tukuketa kuno na kuno. Hey, kazi za mikono jamani, mshirika ule walisema atatuletea hivi mwe jamani, bakisa basi tumesononeka.
Lazima ile masononeko yetu ya kufuate. Tusiruhusu makwazo wa mama.
Amen.
Usikwaze makusudi. Makusudi tu unakwaza, unajua natakiwa kufanya hivi ufanye ili waje wakupigie magoti. Usikwaze makusudi. Kwanza maisha yenyewe mafupi. Mnajua maisha ni mafupi. Mafupi sana. Alafu mtu akidondoka ghafla akafa, msifikiri ni mchawi, mrundikano wa mawazo. Ameshindwa pa kufumu. Mwingine mnaanza inga mwali ndosi. Yaani nafsi imeshindwa kupumua nti, ameondoka. Na akiondoka ndio jumla mtamuona tena. Kuna replacement kwamba atakuja mwingine. Kwa nini tupotezane? Kufa tutakufa, lakini tusiondoane mapema. Mnamsumbua mwenzenu, wengine mkimpa uongozi mnapita pita. Tunaenda, tuna hela. Tusiende. Tusiende. Kuna watu wanaajiriwa na shetani kuhamasisha mabovu. Anatoka hapa anaenda pengine. Umesikia he? Eti mkutano mwaka huu Madibira. He, tusiende. Hapa tukilia hapa, machozi yakakufuata, utanunua nyanya zikaoza. Utanunua mtaji utakataa. Au unafikiri Mungu alipi? Analipa hapa tena kesho.
Amen.
Kuna watu wasumbufu, yani watengeneza majeraha tu. Unafikiri eti katibu ameagiza hivi. Mnaonaje? Eti nyie mnaonaje? Yaani kuchachua mnaonaje pale? Tukatae, tugome, tugome. Gomeni sawa sawa, lakini mapigo yaliyoko huko ni makubwa. Kama Mungu amekupa kitu usije ukajivunia. Aliyekupa wewe ndiye aliyeninyima mimi.
Amina.
Usitende kukwaza kwaza wenzako kwa ajili ya kile alichokupa Mungu. Wengine ni ana gari, anasumbua kwa vile ana gari. Kwani kuna mwingine hataki kuwa na gari?
Hakuna.
Mwingine ana uchumi mzuri. Kuna wengine wanauza hawanyanyuki, wewe ulishanyanyuka ili wafaidie na wengine.
Amina.
Tuache kukwazana wapendwa, maisha ni mafupi.
Amina.
Mtu akisimama mbele asemange, ba mama, mbona tulikubaliana hivi? Mbona tena mmefanya vingine? Yule kiongozi mliyemsimamisha mbele, mkampigia makofi 1, 2, 3. Roho wa Mungu ni shahidi. Utatu Mtakatifu mmemzindika. Alafu nyewe wenyewe mnaanza kumrushia mawe. Mapigo ni makubwa. Tuache kukwazana kwa makusudi. Mimi siendi. Nawanyosha saizi. Wakifika kule wakitaka kuimba watashindwa mapigo nisipokuwepo. Atakunyosha aliyekupa kipawa hicho. Kwanza mimi nina biashara. Nani hataki biashara hapo? Kwani sisi wote hapa tunategemea hela za mtu? Kila mtu si ana biashara yake. Mwingine ni mkulima, mwingine mfugaji, mwingine umefuga kuku, umeachia watu wengine walishe. Umemheshimu Mungu, umekuja hapa. Kwanza mimi nina kazi. We, kuna mama ametunga pambio ile, si walikuwa na maumivu. Ukiwaambia ile mama Mwinga.
Amina.
Ile tumenunuliwa, mnaifahamu?
Ndiyo.
Wengine wakiona tunavaa koshi wanafikia hatuna nguo. Tunazo, ila nguo ya kazi.
Amina.
Manguo yenyewe wanaovaa ya mfukuzano, mimi siwezi kuvaa ili nguo ya kazi, na sisi hizo nguo tunazo. Mwingine kituo chenye wanaimba nyimbo za kupanda. Mwela kitulana. Kwani step hatujui? Sisi step zetu ni za kazi. Mpaka tuende za 8 kushoto 8. Yaani ni vile tulivyo kama wamama tunafanya kama mama. Sasa kuna watu ni wamama wanataka wafanye kama wadada. Na wenyewe si kama wapo huku Iringa, maana nimeshangaa, maana shirika ziko ngapi hizi? Ziko ngapi kwenye kitu shirika za mission Iringa?
23 Na shirika ndogo zipo na za maombezi zipo.
23. Wakigoma sana hapo tunampata mama mchungaji, viongozi wa kina mama, wale wanne watano tumekuja kwenye mkutano. Sasa kuna shirika hata wanne hawajakuja. Ukianza kutaja ushirika mmoja mmoja ukiacha dinari, hebu piga kwa 23 mara 5, si tungekuwa zaidi?
Amina. Kwa wingi.
Maana nimeona dinari moja ina watu watano. Hii ni dinari ya wapi ile ilinyanyuka? Ya kwako msana. Kijiweka na wewe. Unahudumia dinari shirika ngapi? Shirika 3 na za maombezi 3. Ambapo hata kwa kila mmoja wangetoka wawili wawili mngekuja 12. Jumla mko ngapi vile? Mko watano pamoja na wewe. Mimi mtihani wangu wanaingia wao waliowaleta, hakuna staff. Wanne wanaingia ili mahesabu yakae sawa, si ndio? Kwa hiyo ushirika huo ana shirika 3 na za maombezi 3. Maana yake angetoka watano watano sita 30. Hao wana kiu ya neno la Mungu. Wana shida gani? Ni uchumi? Ni nini hasa? Tutasikia kwenye utendaji kazi mfano. Mimi kesho sio mjumbe ila nitakuwa nasikiliza. Utendaji kazi nimeweka leo jioni. Sisi idara ya wanawake lazima tujue utendaji kazi shirikani. Tena miaka ile tunaanza tulipata shida. Ndio wanajua wa sasa hivi. Wanaangalia watoi taarifa.
Jumapili unaandika, Jumatatu nilikuwa kuona wagonjwa, Jumanne nilikuwa magereza, Jumatatu nilipumzika. Ndio unaenda kwa mpayo umejipanga. Taarifa ya kazi kila mwezi unaeleza ulichofanya. Yaani hapo kusema mkutano tunakurukia mbele, hata usifungue mlango sisi tutaingilia hata nyuma. Useme mimi nitajikaza, sisemi tena. Hebu tuambie kile kiliendaje, kile kiliendaje, kile kiliendaje. Sio usumbufu. Yaani hata huko uliko ni kwetu. Ipo siku hapo unaniona watasema yahusu kwenda Mafinga. Usifikiri ni umeni. Hata mimi naweza nikaja Mafinga. Kwa hiyo nikikosoa sana mimi nimekurukia wewe. Nataka kazi ya Mungu kule fanya nini? Iende mbele. Kwa hiyo nikikuuliza habari za hapo sema zinahusu nini? Zinanihusu kwa sababu mimi ni Mmorevia. Nataka hapa pakiwa pazuri. Siku anasema yahusu kwenda Madibira na mimi najua na mimi nilihusika kuilaza nini? Ndio maana tunaulizana utendaji kazi shirikani. Hatumparamia aliyeko pale. Si tunataka eneo letu la Iringa likue. Hata tuko Mbeya wataulizana utendaji kazi, kwani wao ndio wameanza? Hawasemi kwa vile sisi tumekuwa, wataulizana. Hebu tuambie kituo ulichopewa ambacho wewe unapata kodi kinaendeje? Lazima ujali. Tunakuuliza kama uzembe uko kwa mtumishi tunanyoka naye. Kama uko kwa kina mama tunapanga ziara. Yule shahidi tukiwa ofisini tukishaona za utendaji kazi shirikani, mwaka unaofuata tunaanza tunaenda Mafinga. Na wapi pale ule mtaa uliofungwa tunaenda huku. Uwe hakufikiki tutaenda. Tukaone wamama wapo. Tuwaulize, hatukuwaona wenzenu kule tulikuwa tunawakumbuka, kulikuwa na shida, watujibu. Ndio maana ya utendaji kazi shirikani. Mnanielewa? Mungu awabariki. Asanteni kwa kunisikiliza.
Amen.